Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nilivyotembea na Bosi Wangu Kumbe ni Baba Mkwe. Katika sehemu iliyopita ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Angelica alikuwa anaendelea kutusimulia wakati ameshakimbilia kutoka katika hoteli baada ya kuamua kuacha kazi kwa bosi wake. Na alikuwa ametoka nje ya ile hoteli na akawa ameenda sehemu ya kupata chakula, na hapo alikutana na kijana mmoja ambaye alimwambia kwamba anatokea Zambia na akamwachia business card akimwambia kwamba mtafute na atakapokuja wakati mwingine basi atakuwa amemletea zawadi. Baadaye akawa ameenda chumbani, anasema Angelica kwamba nilifika chumbani nikaingia bafuni kuoga. Nilijimwagia maji huku nikiwa nafurahia sana kama kambale mtoto akiogelea mtoni. Nilikuwa na furaha sana, huenda nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini nilikuwa sijitambua kama nilikuwa nimechanganyikiwa. Sikuwahi kuwa vile na sikunywa pombe kupoteza mawazo, lakini ni kama vile nilikuwa nimebuya kwa fulani niliyokuwa nayo wakati nikiwa naoga. Nikamaliza kuoga nikajifuta maji kisha nikawa nawasha TV na kuweka sauti ya juu sana. Kilichofuata nijitupa kitandani na kusaka usingizi, nao kama ulikuwa umetambua kwamba nilikuwa nautafuta, lakini ulinivamia na kunikumbatia na kuyateka mawazo yangu. Usingizi ulikuwa ni mzito sana kiasi cha kunilaza fofofo. Kilichoendelea msikilizaji, basi ngoja nikujuze katika sehemu hii hapa ya 5. Comfort ndo mtunzi wa simulizi, director ndo ambaye anakusimulia. Imeandaliwa kutoka kwa Simulizi Mix na unaipata kwa haraka bila kusubiri ndani ya S Mix app, na kama unatumia iPhone unatucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255 677 062012. Endelea kubaki na mimi na mambo mengi sana ya kujiuza kuhusiana na simulizi tamu iitwayo Nilivyotembea na Bosi Wangu Kumbe ni Baba Mkwe. Nilishtuka saa 2 asubuhi, njaa ndipo iliponikurupua kitandani. Nilihisi mwili hauna nguvu, kizunguzungu, uchovu na pia nilikuwa najihisi homa kwa mbali. Nilipikicha macho yangu kisha nikawa nimejinyosha mwili wangu na kushuka kitandani. Haraka bafuni kuyafakamia maji yaupe mwili wangu baridi. Muda wote huo sikuwa na wasiwasi, faraja yangu ilikuwa ni muziki tu. Kila wakati nilikuwa natikisa kichwa changu tu kwa kukizungusha, huku mdomo ukiwa unatamani kuyarudia yale maneno ambayo yalikuwa yakiimbwa. Nilimaliza kuoga nikawa najipaka mafuta ambayo huwaga natembea nayo kwenye mkoba. Nikajilemba ipasavyo na kuvalia nyanyapuzo yangu pamoja na t-shirt nilizokuwa nimenunua. Mavazi yale yalifanya umbo langu likajipambanua kabisa, panyabuku zikatokea kulia na kushoto na kuliachia wowowo lichanua kwa muundo wa herufi mwanzo kuhesabu. Nilipakisha kwamba kila kitu kiko sawa, nikavuta simu yangu nikaitazama kwa sekunde kadhaa. Nilishawishika kwamba niwashe, lakini moyo ulisita. Nikarudisha nilipokuwa nimeipachika, nikachukua business card ya Mzambia. Nayo nikawa nimeitazama kwa kina, kisha nikatabasamu na kuitupia kwenye pochi. Na pochi nikawa nimeweka pembezoni mwa meza. Safari ya kutoka mle chumbani ikawa imeanza. Kwa vile muda wa chai ulikuwa umewadia na pesa ambayo nilikuwa nimeilipa pale inajumuisha kila kitu. Kwa hali hiyo sikutaka hata kupoteza muda, maana nilikuwa na njaa ya jana usiku mzima. Na usiku sikula kitu zaidi ya juisi tu. Nilishuka ngazi kuelekea mahali pa kupata kifungua tumbo. Nilipofika nilipagawa kukuta takriban meza zote zilikuwa zimefurika wateja. Nilianza kuyapesa macho yangu nikakae wapi, na mara mhudumu akanishtua kwa kunishika bega na kunionyesha sehemu ambayo ilikuwa ipo konani kabisa. Hello my mom Anje. Nilipokelewa na Ino ambaye alikuwa amekaa hapo konani kabisa na ndiye alikuwa amemtoa mhudumu kunifuata. Hai, hujasafiri? Nilimuuliza. Oh no. Nitasafiri mchana. Kuna kazi ipo kwenye kompyuta nataka nimalize kabisa kuiandaa, niwasilishe, na baada hapo nitaondoka, ama nikishindwa hata kesho pia nitasafiri. Oh, sawa. Nilimjibu, sikutaka kuruhusu maongezi mengi. Niliagiza vitumbua na sambusa pamoja na maziwa taratibu, nilikuwa nimeanza kuvisasambua mdomoni. Ino alibaki kunitazama tu, hakujua kama nilikuwa na njaa. Sikujali macho yake, mimi nilikuwa nang'ata kitumbua ipasavyo. Tumbo lilikuwa limenywea. Nilimaliza maziwa na vitumbua pamoja na sambusa, ndipo nikajihisi ahueni. Haikutosha, niliagiza pia juisi nikaletewa hapo hapo. Ndipo nilianza kunywa kwa hatua, maana tayari tumbo lilikuwa limesharidhika. Muda wote ni kila Ino alikuwa ananitazama tu, huku akitabasamu na kutikisa kichwa. Nadhani aliwaza kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa mlimbwende alafu nafukia chakula bila kujali. Alibaki kunindua tu. Anje, inaonekana kwamba ulikuwa mtupu eh? Alinitupia swali baada ya kuona kwamba nafyonza mlija wa juisi taratibu na kwa ustaarabu wa kipekee kabisa. What do you mean mtupu? Nilimuuliza. I mean, ulikuwa na njaa, tumbo lako lilikuwa tupu. Oh yes. Na nipo vizuri, nimetosheka sasa. Nilimjibu pole. Alinipa pole ya kuwa na njaa. Ukimya ulipenyeza na ghafla akafungua maongezi. Anje, unafanya shughuli gani hapa Tanzania na kwa Dar es Salaam umekuja kwa shughuli gani? Swali hilo lilikuwa la ghafla sana, lakini nilitegemea, hivyo nilichezea akili yangu haraka sana.
Nikapata jibu la kumjibu. Mimi najishughulisha na biashara ya kuchezesha michezo hii ya pesa katika mashine. Nimetokea Mwanza na hapa nimekuja kuona kama nitaweza kuwekeza katika hoteli mbalimbali hapa Dar es Salaam. Hasa hizi hoteli ambazo wazungu wanakuwa wanapatikana na kupenda kukaa. Oh, good job. Unajua hii kitu kule Zambia ni chache sana. Tena kwenye jiji la Livingstone kule ukiwekeza huu uwekezaji utaingiza kwacha za kutosha. This is a good idea. Welcome to my country for the investment. Alimaanisha kwamba karibu kwenye nchi yangu kwa ajili ya kuwekeza. Ukaribisho huo uliambatana na tabasamu mwanana, nami nikawa nimelipokea kwa kumjibu, asante sana. Nilimshukuru. Welcome again. Zambia ni nchi nzuri hasa kwa uwekezaji na wageni ni wengi wakitokea South Africa hupenda sana kuja kupumzika pale Zambia, so you are welcome. I will. Nilimjibu kwa nitakaribia. Alifurahi sana na kuonyesha kutaka kunipa ushirikiano, lakini sikutamani kabisa kuonesha kwa haraka kama huenda natamani kwenda Zambia ama sitamani. Nilimwacha njia panda. Alimaliza kula, yeye alikuwa anakula chapati na nusu ya kuku. Alipomaliza alienda kusafisha mikono na mdomo, kisha akarudi kuketi na kuendelea kuongea. Anje, nina kazi ya kufanya room, natamani nimalize mapema hata nizunguke kwa leo Dar es Salaam, alafu kesho mapema ndo niende Arusha. Unaonaje kama ukiwa mwenyeji wangu hapa jijini? Aniuliza, nikashtuka. Kabla sijamjibu alihisi kwamba kuna kitu katika maongezi yake kakosea. Oh, sorry, sijakuuliza ratiba yako. Alijihami. Ratiba yangu imebana, kuna ndugu zangu ambao nimewaambia kwamba nipo hapa, hivyo muda sio mrefu watafika kunitembelea, so sio busara wakanikosa. Okay, sawa, nimekuelewa. Alionyesha tabasamu nami nikamjibu kwa tabasamu pia. Sikutaka kupoteza muda pale. Nikamwaga na kuelekea chumbani kusubiri wageni wangu, naye alinyanyuka. Tuliagana kwa miadi ya kuonana jioni mida ya kupata chakula, kwani kwa ratiba zake alisi Arusha ataenda asubuhi ya siku inayofuata. Niliingia chumbani nikiwa na mawazo chanya kabisa. Mbaki siku moja pesa yangu ya kukaa pale hotelini itakwisha. Sasa itakuwaje? Nilijihoji na ghafla mawazo hasi yakanivamia kichwa changu na kuona kuna umuhimu kujua nini ambacho kitafuata baada ya pesa kuisha za kuweza kunihifadhi pale hotelini. Natakiwa kuwaza haraka sana. Nilijiambia na kisha nikasogelea switch ambayo ilikuwa iko ukutani nyuma ya mlango. Nikaiwasha na kuruhusu kiyoyozi kizunguke chumbani kwa ubaridi wa kati na kuupooza moyo wangu. Niliporidhika na hali ile ya ubaridi, nilisogelea runinga nayo pia nikaiwasha kama kawaida. Nikaweka chaneli ya nyimbo na kwa muda ule nilikutana na mirindimo ya pwani ikiwa inasasambuliwa. Sikuwa mpenzi sana wa nyimbo hizo, lakini nilisikiliza tu ili kuweza kupitisha muda. Mirindimo ile ilichezwa barabara na dereva dada Mariamu wa Migomba, ndiye ambaye alikuwa mwendeshaji jahazi wakati mambo yalipozidi kutradadi lilipokuwa limepita tangazo. What? Oh, this is a shame. Nilishtuka sana juu ya tangazo lile ambalo lilikuwa linafanya niogope sana na kuhusu joto, ingawa kulikuwa kuna kiyoyozi kikiunguruma na kupitisha ubaridi. Kwa yeyote atakayemuona na kutupa taarifa iliyo sahihi, donge nono la pesa atapewa. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa tangazo hilo. Itakuwaje? Na je, kama nipeleke kwenye chaneli mbalimbali ino akiliona, si nitaona kwamba mimi ni tapeli wa uongo? Niliwaza. Donge pana na zito lilikaba koo langu, hali ya ukatili ikabakia kwenye uso wangu na kutengeneza mishipa midogo midogo hivi ambayo ilikuwa imejaa maji maji ya hasira. Nilimchukia bosi Bernard kuliko kitu chochote kile. Sikutaka kuendelea kusikiliza miziki tena, nikazima runinga na kuitupa remote kando. Niliwaza kuhama ile hoteli, lakini nitaenda wapi? Na kwa sasa hivi watu watakuwa kwa makini sana kunisaka ili wakuapue donge la pesa ambalo kwa wametamanishwa na boss. Ni wataarifu wazazi wangu. Hilo pia likapita kichwani pangu. Niliwaza lakini nikaona kwamba ni mapema mno. Tangazo hili linamaliza nguvu. Picha zangu mbili zilioneshwa na kampuni niliyokuwa naifanyia kazi bila hata kusahau cheo changu. Cha kushukuru alisema kwamba nimepotea natafutwa. Ila hawakusema kama nilikuwa nimeiba. Walichosema nimeacha kazi bila utaratibu na nimeondoka na kutokomea kusikojulikana. Akili ilizunguka mpaka kuhisi kizunguzungu yani. Sasa nitakimbia nchi? Hilo ndilo likawa ni jawabu langu la mwisho kabisa, nitaenda wapi? Hapo ndipo sikujua vipi kuhusu wazazi wangu. Nilijiuliza, nikajipa jibu la kuongea nao ili kusudi kuwaondoa hofu tu kama mimi ni mzima, wasiwe na wasiwasi. Nilichukua maamuzi hata nyumba iuzwe tu kufidia deni, maana niliyojiwekea kwa mkopo wa kazini. Sikutaka kabisa kuonekanika machoni pa boss wala machoni pa shangazi na hata wazazi, ambacho nilikuwa nikihitaji mtulivu tu hata wa miaka miwili ama zaidi. Mawazo yalikuwa mengi sana. Liliingia hili likatoka, likafuata lile likatoka. Yaani nilikuwa ni kama mtu ambaye nilikuwa nimechanganyikiwa.
Nikiwa nawaza huku nikiwa najishauri na halmashauri ya kichwa changu, usingizi ukanivamia na ndipo ikawa ahueni ya mawazo. Nikashtuliwa na simu ya mezani ambayo ilikuwa ikiita mfululizo. Hello? Hello, mapokezi hapa. Niliposikia mapokezi mori nilipuka nikakata simu. Ilipigwa tena na tena, kila nilipokuwa nataka kupokea mkono ulikuwa unatetemeka, nilijua kabisa tayari nimeshaumbuka na nimekamatika. Simu ilizidi kuita, nikabaki kuitolea macho. Potelea pote. Nikajisemea kisha nikawa nimevaa ujasiri. Nikapokea simu ambayo ilikuwa imeita kwa mfululizo sana. Hello? Sijakuona ukishuka kuja kula na sasa hivi ni saa 3. Oh my God. Unaweza, naomba niletewe tu huku chumbani kwa sasa hivi sitashuka huko. Nilijibu. Naweza kuleta lakini kuna huyu Mzambia yupo hapa muda mrefu sana ndiye ambaye aliyenitaka nikupigie nikuulize kulikoni hujaja kula. Unaweza kuongea naye? Okay, nakuja. Nilikata simu, sikutaka kuongea na Mzambia kwenye simu. Niliingia bafuni nikaoga chap chap. Sikuwa na muda wa kulemba. Nitapata wapi hiyo nguvu ya na tayari nimeshagundua kwamba nilikuwa natafutwa. Nilivaa nyenyepuzo langu na t-shirt jingine kabisa kisha nikawa nimetupia mtandio kichwani ili tu watu wasije kunigundua. Lakini sikuwa na amani kabisa kama mtandio ulikuwa unanificha vya kutosha. Anje, samahani kwa usumbufu. Nilipokea na Mzambia alipokuwa ameniomba samahani kwa kunisumbua kushuka kutoka juu gorofani. Bila samahani. Za kazi umemaliza? Oh yes, nimemaliza. Kesho ni safari ya kwenda Arusha tu. Arusha ulisema kwamba utachukua muda gani? Nikamsahili huku nikiwa namtazama kusubiri jibu. Sichukui muda mrefu, zikizidi ni siku 3 tu. Okay, sawa. Bado umeuliza? Oh hapana, unajua unavyonifahamisha juu ya biashara ya kuchezesha mchezo huko Zambia. Nimefikiria nikatamani kwenda kufanya utafiti na ikiwezekanika nifungue ndani ya huo mwezi. Sure. Yes. So unataka kwenda? If it can. Nikumaanisha kama inawezekana. Waweza nisubiri twende wote? Aliniuliza. Nahisi kwamba utachelewa, ratiba zangu zimebana, ikiwezekana kesho niondoke. Nilimjibu, okay sawa. Unaweza kutangulia ila nikuombe kitu, ufikie nyumbani kwetu na sio hotelini kule, gharama ni kubwa sana. Aliniambia na kunifanya nishtuke kidogo. Nifike kwenu pasipo mwenyeji? Nikamuuliza. No problem, lakini kama ni shida unaogopa basi utafikia kwenye hoteli ya kaka yangu na yeye ndiye ambaye atakuwa mwenyeji wako na kukusaidia. Aliongea kisha akawa ametoa kadi mfano wa business card hivi. Kadi hiyo ilikuwa na jina la hoteli, mahali pamoja na namba za simu na jina la mkurugenzi. Hii hapa kadi, ukifika tu Zambia utachukua taxi na ukimpatia tu dereva taxi basi hii kadi atakupeleka mpaka hotelini ilipo. Nitaongea naye, amini atafurahi na utaanzia kwake kuweza kufungua huo mchezo, kisha atakusaidia sehemu tofauti tofauti kwa rafiki zake. Alinikabidhi ile kadi na mimi nikaitazama kwa umakini, nikafananisha na jina lake ambalo lilikuwa lipo kwenye kadi aliyokuwa amenipa, nikagundua kwamba ubini wao unafanana. Nikaweka kadi ile mfukoni kisha nikawa naendelea na stori nyingine kabisa ambazo ilitibua habari za mahusiano ya kimapenzi. Nilizivuruga nguo na kuzirunda. Hapana, nizikunje vizuri. Nikajisemea na kisha nikawa nimezimwaga po kitandani, nikawa nimeanza kukunja moja baada ya nyingine. Kwa vile zilikuwa chache nilimaliza kwa haraka sana. Pochi yangu nayo nikawa nimeitumbukiza kwenye ule ule mfuko wa nguo. Nilikuwa nataka kuwa na mzigo mmoja tu. Nilihakikisha kila kitu kipo sawa ndani ya kile chumba, na mimi nikawa nimejiweka sawa kwa kujitanda vizuri kabisa. Nikafunga chumba na mfuko wangu mkononi, mie huyo nikawa nimeanza kushuka ngazi haraka haraka kama mwizi ambaye anakaribia kufumaniwa. Nikafika mapokezi nikabidhi ufunguo. Hello. Ufunguo namba F hapa. Nikamkabidhi mhudumu ambaye alikuwa yuko pale, naye akapokea kwa mashaka huku akiwa ananitizama na kutaka kuuliza jambo. Niligeuka haraka kabla hajaongea achoka na kutilia mashaka kama chochote kile cha kutaka kunichelewesha pale. Anje, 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 sinakuita. We vipi napalamia tu watu sio wajua, mimi sio Anje. Anje. Leo unajibu mimi hivyo kweli? Alafu nakana jina lako? Du, hasi nimeamini kwamba bangi haivutwi na paka bali mwanadamu. Sio bule hiyo bangi inakusumbua wewe. Niache. Niliuvuta mkono kutoka kwa mwanadada huyo ambaye alikuwa amenikamata na kunishtua pale ambapo nilipokuwa nimegeuka tu kutoka yule dada wa mapokezi, na ndipo nikawa nimesikia sauti ikitokea nyuma yangu na kuniita. Anje, sikuachi. Yaani kama nimefika hapa kukodi taxi na bado nikaona itanichelewesha na ulizia simu nikawa sikupati. Kwa gharama nyingine nikadandia pikipiki alimanusura nipate ajali nife. Kwa ule mwendo kwa sasa hivi ningelikuwa niko marehemu au mlemavu. Kwa sababu yako wewe, hivyo sikuachi mpaka unieleze kwa nini akili yako imefika mwisho wa kufikiria. Yaani usomi wako wote tena wa mlimani, chuo kinachotambulika kidunia, leo eti unafanya vitu ambavyo hata mtoto wa chekechea sidhani kabisa kama anaweza kuvifanya.
Aliongea kwa kung'aka sana mpaka yule mtu ampokeza akatoka kushangaa. Joy, nimesema niache. Kumbe unanifahamu. Nilidhani kwamba eti unifahamu maana nilivyokuita ukanitazama kama nyanya mbovu ama eti umenifananisha. Nadhani tunaheshimiana na urafiki wetu umevuka mipaka, tumekuwa ni kama ndugu. Sio kama sisi ni ndugu. Unajua sisi tulikuwa tunaitwa pacha tatu wa nje. Unakumbuka ulipo nipo nilipo upo ulipo yupo yupo ulipo yupo nilipo. Tulipendana, tulivumiliana, tulisitiliana. Changu chako chake changu chako changu chako chake. Joy alizidi kuongea kwa sauti ya hasira sana. Kidogo nikatulia na kumtazama kwa kumsikiliza. Nipe kwanza mfuko. Alikuwa mfuko wa nguo kutoka mikononi mwangu. Dada Samani, naomba funguo alizokabidhi yule dada. Alimwamuru. Nimpe? Yule mhudumu aliuliza, nikakubali kwa kichwa. Alimkabidhi safari kama ameanza kwenda chumba ambacho nilichokuwa F nilichokuwa nimefikia mimi. Uko peke yako? Nilimuuliza kabla sijamruhusu kuingia ndani. Ndio. Kwani kuna tatizo? Hapana, nauliza tu. Kuna uliyemwambia kwamba niko hapa? Niliendelea kuuliza maswali kwa wasiwasi sana. Hakuna niliyemwambia, ndio maana nikikwambia kwamba umesahau kwamba sisi ni wamoja na siri yako yangu hata pacha Diana pia sijamwambia ili la kuweza kunipigia simu. Na yeye ndio kuchwa anakutafuta balaa. Hata kula nasikia hali kwa kuweza kukuwaza tu wewe. Sio muda mrefu nimetoka kuongea na mama yake hapa. Anadai kwamba Diana amekonda sana toka alipopata taarifa zako za kwamba tumepotea. Hayupo sawa kiakili na kimwili muda wote. Anajifungia tu chumbani kwa hofu juu yako na kuanza kulia. Haya, tuachane na hayo. Ni kitu gani ambacho kimekufanya utoweke katika mazingira ambayo yaliyoacha taharuki kwa familia yako na kazini? Joy akauliza huku akiwa amenikazia macho yake. Niliona aibu. Nikahisi hatia moyoni mwangu, mara machozi yakaanza kunitoka. Wewe Lia, ondoa sumu yote, ukimaliza hapo utaniambia hiyo sababu kubwa ambayo ilikufanya mpaka ukawa ni mkimbizi katika nchi yako, tena ndani ya mkoa. Mkoa mama kabisa wa Tanzania. Yeye akazidi kunishindilia tu kwa maneno makavu. Nilia sana, hatimaye nikawa nimejikaza. Nikafuta machozi na kuanza kumueleza. Joy, nina hasira na bosi kama nilivyokuwa nimekueleza matendo yake ya awali. Nadhani mwenyewe ulishuhudia kabisa shangazi alivyokuwa anashadadia tu mimi eti kuolewa na bosi na hata kutaka kuwashawishi wazazi wangu. Unajua mimi sio mkorofi, siwezi kabisa kuongea kabisa. Mimi ni mara chache sana ambayo inagana lazima na ndoaga naongea. Hivyo nahisi kabisa nikimwona bosi naweza hata kumpiga na kiti kisogoni akafa kabisa. Nahisi hasira, kwani kwa nini anifanyia hivi mimi? Au kwa vile mimi ni mpole ama kwetu ni maskini? Je, nipo tayari ile nyumba mimi ambayo nilikuwa nimejengea wazazi wangu kwa mkopo wa benki basi iuzwe tu nilipe ile deni, lakini sitokanyaga tena kwenye ile kampuni, sitaki kazi tena. Hayupo kubadili mawazo yangu. Kama nyumba nimeweza kuwajengea wazazi wangu katika umri huu mdogo, basi sitashindwa tena kuweza kuwajengea tena hata hiyo kama ikiuzwa. Hapa ni swala la muda tu. Nyumba ile haiwezi kabisa kunifanya mimi nikadhalilika. Anje, bado nifurahisha. Hebu ngoja kwanza nicheke kwanza. Halo. Hivi hapa si nitapata labda marula, hebu wapigie niletee ninywe kwanza ili nijue naanzia wapi. Kuongea nawe kwa sasa hivi, tupige vitu kwanza, nawe agiza juisi hapo maana na kujua hiyo juisi agiza tunywe rafiki yangu. Tungelikuwa mtu tatu hapa timu ingekamilika. Natamani Diana na yeye pia angejumuika pamoja na sisi hapa. Joy aliongea kwa kana nitazama na kutabasamu alipoona kwamba sina furaha. Alinyanyuka na kunikumbatia kwa ananisi kwamba nitulie. Tunywe kwanza, akili zitulie ndipo tutaongea. Come on rafiki yangu, nipo hapo kwa ajili yako. Usihuzunike, kila kitu kitakuwa sawa. Aliniambia na kunibusu, nilitabasamu kisha nikawa nimepiga mapokezi kuagiza vinywaji. Waswahili husema kwamba punguza munkali, tulia tuli, kamanda mwenyewe, nimeshafika hapa, hakitaharibika kitu. Alimalizia kwa neno na kunifanya nicheke, tukaendelea kusubiri tu kinywaji ili tuweze kusuza makoo yetu. Tuliletewa vinywaji. Joy ni mpenzi sana wa Marura. Toka chuo ndo kinywaji chake ambacho kilinamrudisha. Alijitahidi sana kunishawishi mimi na Diana kufuata nyayo zake, lakini ilikuwa ni ngumu. Kila mtu alikuwa anajiweza na kunywa kilichokuwa kinampa ladha upande wake. Upande wangu ilikuwa ni maji ama juisi basi. Alikadhalika Diana pia, ingawa yeye alikuwa anaongeza na malta nyepesi. Taratibu vinywaji vikarainisha koo zetu, kila mmoja alikuwa kimya, hakuna ambaye alikuwa anazungumza na mwenzie. Zikapita kama dakika 10 hivi. Ukimya ukamkwama Joy, na wakati alipokuwa akishusha glasi yake ya kinywaji ndipo aliponitazama na kuniita. Anje mpenzi. Abe mpendwa. Unajisikiaje mimi kuwepo hapa? Alinisaidi kwa sauti tamu na ya taratibu sana. Najisikia vizuri sana. Nilijibu si kwa unafiki bali nilikuwa nahisi furaha ndani ya moyo wangu mimi. Huoni tofauti yote kwa jinsi ambavyo Ilivyokuwa peke yako na sasa hivi ambapo uko na mimi. Naiona, nilijibu kiufupi. Nilitumai nilojibu lazima tofauti iwepo. Najua hivi sasa una amani moyoni mwako tofauti na mwanzo ulipokuwa ndani ya box. Umejikunyata kama yatima. Hata yatima akifikisha miaka 18 wanadai hapaswi kabisa kuitwa hivyo. Unajua ukaa mwenyewe huku una matatizo, unaweza kufanya maamuzi mabaya yasiyofikirika. Maamuzi yako ya kujiweka ndani ya boksi yameumiza watu wengi sana. Kama tu Diana Mekonda anajifungia ndani na kulilia wewe. Habari gani kuhusu wazazi wako? Ndugu zako wa karibu je? Wana hali gani? Huko waliko, ikiwa kwamba hujawasiliana nao hata mmoja wapo zaidi yangu mimi. Mbona umegeuka kituko cha makaleli? Eti kisa bosi anakukimbiza. Who is boss by the way? Akamaanisha kwamba bosi ni nani hata hivyo? Joy aliongea akitoa sentensi ya mwisho kwa swali, akanitazama, akaivuta glasi yake na ya kinywaji, akapiga fundo mbili, akanitazama tena. Let me ask you a little question. Akamaanisha kwamba nikuulize swali dogo. Nilijikuta nikiwa nacheka maana aliweka 4. Akabitua midomo yake ndipo akawa anaongea. Mbona nacheka? Kucheka kwangu kulimshtua Joy. Joy, umeanza visa vyako kisa tu ulikuwa umesoma linguistics, sasa tutakoma ambao tuliingia phonology huko. Hebu ongea tu lugha ya taifa bana, sio kila msomi anakuwa anaelewa hiyo lugha, hiyo ngeli yako bana. Haya sawa, nikuulize swali kidogo hivi, mfano ukipata matatizo huko uliko, nadhani kwamba huyo bosi ataumia? Najua jibu linaeleweka, hawezi kabisa kuumia, ila ni wazazi wako ndio ambao watakaoumia, si ndio? Ni kweli ni wazazi wangu ndio ambao watakaoumia na si bosi. Kingine unadhani kwamba hapo ulipo upo sawa? Najua utanijibu kwamba upo sawa, lakini haupo sawa kiakili. Sasa hiyo shida itakufanya ujinyakulie magonjwa ya kujitakia. Mfano, magonjwa kama moyo na vidonda vya tumbo, kwa sababu hauna furaha, japo wewe unajiona kabisa kwamba unayo furaha. Huna furaha na maisha, ndio maana unajitenga. Na ukiuliza shida ni nini, eti bosi. Who is boss again? Akamaanisha kwamba bosi ni nani tena? Joy alivuta kisonyo kirefu, akamalizia kwa tusi kali ambalo linifanya mpaka nishike mdomo wangu. Amka Angel, toka usingizini. Acha kulala, tumia elimu uliopewa na maprofesa. Kwa miaka 4 yote umeshindwa kuwaza hata kumkamatisha kwenye taasisi za kuzuia rushwa. Hilo nalo mpaka eti ufundishwe. Mimi nilijua kwamba ile siku tulivyokuwa tumekutana sikuwa na haja kabisa kukufundisha, nilijua kabisa kwa ujanja wako. Utanipa tu mrejesho kwamba kwa sasa hivi bosi anafuatiliwa na unajiandaa kumwandalia mtego. Joy alitulia tena na kunitazama kwa unakili umakini wangu kama nilikuwa nipo na yeye. Haya. Kwa hiyo niliyoongea mpaka sasa hivi una mawazo gani? Bana, hapa mimi sijaja kukushauri, maana sijasomea kabisa ushauri na saa. Ningetaka hayo ningeasomea mimi. Joy, mbona unaongea kwa ukali hivyo rafiki yangu? Nikamwambia maana niliona kabisa hana masiala kabisa kwa kubembeleza. Anje, wewe ni mtoto. Uongelewe kwa kubembelezwa. Hivi hujui Jackie angekuwepo huenda mama yako pia angelikuwa na wajukuu wa kutosha kabisa. Hebu toka nje ya box unijibu swali langu mimi. Ndio kwanza alikunja sura bila hata utani. Bado na mpango wa kuacha kazi? Na je, unadhani kwamba utapata kazi nyingine kwa haraka? Umeyawekaje maisha yako baada ya kuacha kazi? Unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea mbele? Duh, Joy, mbona sasa umenikaba kwa maswali mfululizo? Sio nimekaba kwa maswali mfululizo. Sasa hivi ni watu wazima, tunatakiwa kuweza kufikiria kwa kina na kujengana. Maisha sio kama eti ya jana na juzi. Uone mimi nimetokea familia bora, lakini mpaka leo sijapata kazi. Wewe umepata bahati unaichezea. Bosi humtaki sawa, mkamatishe TAKUKURU awe mfano kwa wengine. Kwanza akishaitwa kuhojiwa juu ya rushwa ya ngono atakuogopa kama ukoma, na hata kama akikusha cheo kwa wakati huo wewe ukiwa hapo kwake utaanza taratibu za kuweza kutafuta kazi sehemu nyingine, na ni rahisi kupata kazi kwa sababu una uzoefu. Sasa wewe unakurupuka tu kuacha kazi, hauna hata dalili za kupata kazi. Hebu fikiria mara mbili mbili. Joy, nishafikiria tena na tena, nikamjibu. Hicho ulichokifikiria tena na tena ni kipi? Nishirikishe shogangu. Aliongea kwa dharau. Nawaza kuwa mfanyabiashara. Sikujali dharau zake, nikamjibu. Wow, Mwanauchumi, lete maneno anje, kumbe una mambo mazuri hivi eh? Biashara nini hiyo? Ndo alizidi kuniongelea kwa dharau. Nikajikaza na kupotezea. Biashara yenyewe. Nilipofika hapo nilisita kuongea. Kumbe ulikuwa hata hujafikiria, si ndio? Aliniuliza. Nilishaiwaza ila napata kigumizi kukuambia. Nilimjibu, sawa, kama napata kigumizi nisikulazimishe, kuwa huru tu mpendwa.
Aliniambia kisha akatulia na kuvuta chupa yake akamimina kinywaji chake kwenye glasi. Hapana, ni biashara kuchezesha pesa tu kwenye mashine. Sikuwa na haja kuweza kuficha, nikafunguka. Du. Ngoja nikae vizuri. Unamaanisha hizi wanaochezesha kwenye mahoteli mabana au kasino? Aliuliza. Ndio hizo hizo, nikajibu. Makubwa jongo. Kumbe nimekana tajiri sijajua. Haya, mtaji unao? Aliniuliza. Sina, ila tayari nimeshapata wazo na wazo ni mtaji, nikamjibu. Aise, kweli ulisomea uchumi nisikubishewe. Sehemu za kuchezesha huo mchezo ulishapata? Kwa hapa sijapata, ila kuna sehemu na uhakika kabisa kuweza kupata, nikamjibu. Unamaanisha nini? Kuna sehemu na uhakika wa kupata? Namaanisha yani hapa Dar es Salaam sijapata. Kwa hiyo hiyo sehemu uliyopata ni nje ya mkoa wa Dar es Salaam? Sio nje ya mkoa tu, ni nje ya nchi, nikamjibu kwa kujiamini sana. He, hivi kumbe Anju na makubwa hivi. Haya, shemeji yake kakutafutia huko? Hapana, nimepata rafiki Mzambia. Joy alishtuka. Nikamsimulia Joy kuhusu Mzambia na kumwonyesha zile kadi mbili. Joy akazisoma kwa umakini na haraka sana akaingia kwenye mtandao ili kuhakikisha kama hiyo hoteli ipo Zambia ama Mzambia ni tapeli, na kweli kakake ndiye mmiliki wa hiyo hoteli. Joy alikagua hatua kwa hatua, kitu ambacho mimi sikukifikiria kabisa kufanya hivyo ili kumnasa Mzambia. Kwa vile Joy alikuwa ni mjanja, huaga mambo yake anayafanya kwa mpangilio. Alipita sehemu zote kwenye mtandao na kukuta picha zao. Ndio huyu Mzambia? Alionyesha na kuniuliza. Ndio yeye. Tulianza kufuatilia picha zake hatua kwa hatua. Tulikuta picha nyingi zilimuonesha akiwa yeye na familia yake, wazazi na ndugu zake, pamoja na huyo mmiliki wa hoteli. Tulikuta pia picha nyingi sana za hoteli tatu tofauti tofauti, ambazo moja ni hiyo ambayo alikuwa amenipa kadi. Tukaendelea mbele kupeluzi. Je, alishtuka kidogo na kusita. Mbona umeshtuka? Nilimuuliza. Ina maana kwamba huyu mtu hana mahusiano ya kimapenzi? Aliniuliza. Kwa nini nasema hivyo? Nilimuuliza. Si unaona kabisa hapa alichokiandika hapa? Alisogeza simu nione na ikiwezekana nisome. Niliangalia maneno aliyokuwa ameandika yaliyokuwa akiumiza sana. Ni vile vile alivyonisimulia na watu wengine pia kwenye comment walikuwa wamempa pole sana. Hajakutongoza? Nilirudisha simu yake Joy akanikabili kwa swali ambalo lilifanya nicheke kidogo. Hapana, nilimjibu kuna tabasamu. Haya bana. Kwa hiyo yupo hapa? Ndiyo. Umesema asubuhi mnaweza kuonana kabla hajaondoka? Sidhani, tuliagana jana. Ikawa imetoka. Kwani vipi? Mbona sijielewi kwa maswali yako? Hapana, hakuna tatizo, alijibu kwa akiwa ana mashaka usoni. Rafiki yangu mimi nakuelewa, hebu acha kuvunga bana. Nikamchana. Kuvunga nini? Kama umemuelewa Mzambia, wewe sema mimi nichomoe betri haraka sana. Si atasema kwamba umemtafutia mtu? Aha, kwani akisema wahenga usema kwamba kizuri kula na mwenzio bwana, na mimi nasema kizuri mshirikishe mwenzio. We kama umemuelewa sema tu, mimi usiwafuata. Nikamuondoa hofu. Ngoja nimuone kwanza. Ila kusema ukweli ni handsome au unasemaje? Aliniuliza. Mimi sijui, HB wangu ni Jackie tu, waliobaki ni kaka zangu. Nikamjibu kisha tukawa tumeishia wote kucheka tu na kugongesha viganja. Joy, hivi najua ni saa 9 kasoro vidakika hivi. Kwa hiyo kama ni saa 9 ulikuwa unatakaje labda? Inatakiwa tulale ama unarudi? Nirudi wapi? Hapa ndo nimefika, kama ni nanga basi nimetua penyewe. Jamani Joy, una maneno haya. Tujiandae basi tulale. Hivyo unadhani ni rahisi tu mimi kurudi nikiwa sijajua mwafaka wako? Jamani Joyce, kama nilivyokuambia kama nataka kufanya biashara. Oh, kumbe nilisahau. Sasa nimeona upo makini sana na unachokizungumza na umeamua kuacha kazi kweli kweli. Sasa hakikisha kile ambacho unachokiongea hapa ukimaanisha kweli. Hapa siongei kama Joy, naongea kama dada yako. Narudia tena. Tegesha pena ya sikio lako na unisikilize. Nasema hivi, hakikisha unachokiongea unakimaanisha. Kama ni biashara ufanye kweli, na pia kumbuka kwamba kupata baraka za wazazi, iwe kwa simu ama kwenda kuzungumza nao, ili nao pia wakupe baraka za kwenda huko Zambia. Usipofanya hivyo usijitafuta mchawi tu wa maisha yako, sawa? Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Usiseme tu kwamba kunifurahisha ni ili mradi tu. Mimi nakuomba kwa mara nyingine tena, usiache kubeba baraka za wazazi ili tuweze kufanikisha njia zako. Usiache wakasononeka juu yako. Nimekuelewa Joy, tafanya hivyo. Pakisha kucha, hebu tulale kwanza. Nadhani kwamba tumeongea mengi sana rafiki yangu. Nakushukuru sana kwa kunijali. Usijali, wewe ni wangu. Hayupo kati yetu yote zaidi ya Diana. Mia mia, nakubali sana.
Joy aliongea, nikaona hapa ise nimbadilishie tu maongezi, maana kulala alikuwa hataki kabisa ili kunipa tu maneno makali yenye maumivu kiasi. Sasa Joy, vipi kama Mzambia atakuelewa? Maana kwa soga zake anadai kwamba wanawake wa East Africa tuko bomba. Nikamchomekea tu na kumwacha ili aendelee. Anje, bana, tangu lini ukauliza machungwa Tanga ama viazi mviringo Mbeya? Jibu umeshalijua kabisa bana, hebu acha kunichora hapa. Joy aliongea na kunifanya nicheke. Mimi sikuchori bwana, nimeuliza tu. Ama ulikuwa una lolote ile labda, au umesi chochote kwake ambacho sio kizuri, labda nijuze tu mapema nijikatae kungali bado asubuhi kabla ya jua kuchomoka tu. Lisije nifuma. Joy bana, hebu acha uoga bana. Sijesi chochote kile. Kwa kifupi ni kwamba ni kaka mmoja hivi mstaarabu sana. Tena yupo makini na mambo yake sana, alafu anajipenda. Yupo smart, yani ni hivi. Sipati picha kama mkiwa mko wote mtakavyopendezana yani. Lakini pia nahofia nisije kuanguka pua kama kule chuoni we na Devi wako. Nakumbuka ulikuwa unamuita mai wangu. Chuo kizima kiliwakalili kwa jinsi ambavyo mlivyokuwa mmechaguana na kupendana. Mara ghafla Mayonga geuka. Ama kweli usilile jua sana usiku wa giza. Niliongea kama kumsifu Mzambia, lakini pia kwa tahadhari sana. Dembu acha tu Anje, yani usinikumbushe ule mpuzi mwenye meno kama ngiri ule maji maji ule. Wapi wewe leo ndo umekumbuka na meno kama ngili maji? Usinichekeshe bana. Kipindi kile hukuyaona hayo meno yake? Vyake ulivila kwa raha zako, meno uliyaona yako sawa tu. Tena ulimchumu bila hata kukwepesha. Leo eti vimechujuka meno yanafanana na ngili maji. Niliongea kwa kucheka huku nikiwa namkumbuka Devi wa Joy na penzi lao lilikuwa lina zima taa pale chuoni yani. Tuachane na Devi, hebu tupige stori za Mzambia. Alafu ana jina gumu. Hebu nipe simu nicheki tena hiyo sura yake aisee, kama nimemuelewa fulani hivi. We ushadata wewe, nikamtania. Ah, lazima kudata aisee, ulizani kwamba nitakaa tu mwenyewe mpaka lini bana? Tangu Devi kunimwaga kama papai bovu. Imeshapita miaka 3 sasa. Sina mtu, sio kwamba eti sitongozwi na natongozwa hasa tena wakiniomba tuoane kabisa kwa pete za dhahabu na shaba. Wanakuja weupe, maji ya kunde na hata weusi pia, lakini nilitaka mapumziko kwanza. Wazungu wanasema I want a black. Sasa nishapumzika, imetosha. Ni muda sasa mimi kuwa na mtu mwenye dira itakao shabiana kabisa na ya kwangu. Na kwa maelezo yako nahisi kabisa Mzambia nitaendana naye. Joy alimaliza kuongea kisha akatabasamu, nikajikuta nikiwa napiga kelele. Wera wera Joy waue. Tena nitamkomesha Devi mshenzi wa tabia, kaniingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Nilikituza kipampino changu mpaka choo alafu akanimwaga. Yaani wewe ana tofauti kabisa na bosi wako. Tena bosi wako ashukuru kwamba alikukuta we mpole, mimi angesimulia mpaka vituko vyake ningemnyoosha. Na wewe unaweza wewe. Nikamwambia ndo hivyo. Ukicheka na kima mabua yatakuumbua. Sasa tunavyo Mzambia na amesema asubuhi na wewe Arusha. Huyu ningejua kama umekata tiketi ya gari gani, na mimi hilo hilo ningeliwahi nikakata na ningefanya juu chini nikae naye. Fursa hizi zitaki kabisa kupita. Zinakuja mara moja na kupotea ghafla tu. Hii ni ile usicheze mbali na moto. Jamani je, unanichekesha bwana na maneno yako du. Kweli Mzambia akakukolea yani. Sio na kuchekesha, wewe una jaki. Diana ndo simuelewaki kabisa na ule ima wake yule. Sasa nimebaki tu mimi, na ukizingatia umri unakwenda. Kazi sijapata na mume nisipate, hapana. Huu utakuwa ni mkosi wa karne huu. Hapa cha muhimu pinda pindua, hata kama akisema kwamba mletea mwanamke inabidi kesho nionane naye tu. Nimwagie hata tabasamu tu, najua kabisa akiuona tu umwanya hapa. I say ataenda Arusha akiwa ananiwaza tu njia nzima. Tukirudi ule upande wa shangazi pamoja na mama Anje. Kwani ilikuwaje wifi? Au mligombana na Anje? Jamani wifi yangu, nimemlea Anje tangu utoto wake. Likizo zote alikuwa anakaa kwangu na chuo kikuu kasoma huku huku akiwa yuko chini ya uangalizi wangu. Kapata kazi akiwa kwangu. Kama mnavyomjua bintio bwana, mambo yake ni kimya kimya, yani ni yeye na wale rafiki zake wawili Diana pamoja na Joyce. Basi hao ndio kila kitu kwa Anje. Na mimi wale mabinti nawapendaga haswa. Hawanaga tabia mbaya. Hivyo mimi sijagombana naye, ila tunajua kabisa kwamba rafiki zake wanafahamu walipo hawa wasiri sana Diana na Joyce hawa. Umejaribu kuongea nao labda wana lolote la kudokeza? Sio nimejaribu. Majira ya jioni nilikuwa niko na Joy hapa. Tumeshinda naye kutwa nzima hapa tukiwa tunamtafuta Anje. Bila mafanikio.
Ndipo tukaagana kwa miadi ya kuonana kesho, lakini kwa kumwangalia tu kuna kitu ambacho alikuwa anakificha anachokijua kwa Anje. Sawa hivi, jaribu kuongea naye taratibu, huenda akapata imani akakwambia chochote kile. Vipi kaka, naendeleaje? Yaani kaka yako ndo kabisa afadhali hata mimi. Yesu lwali ndo hata afungi kabisa, inamteremka pressure ndo usiseme. Dokta ameturuhusu, amempatia dawa tu. Ah, pole wifi yangu. Atapatikana tu, tayari bosi wake ameshasambaza matangazo kila kona. Na hata kwenye vyombo vya habari, hivyo tutampata tu. Cha muhimu ni kwamba tumuombee tu kwa aliko awe salama. Sawa wifi, asante. Nikiwa na Joy tunafurahia maongezi yetu kuhusu Mzambia. Alinisini washe simu yangu nipitie jumbe mbili tatu hata ambazo walikuwa wananitumia. Wakiona nimezisoma nitawapa uweni tu ya kuwaza. Nikamsikiliza swaiba wangu, nikawasha simu, nikakutana na voice kutoka kwa mama ambaye alikuwa akiongea na shangazi. Simu yake ilinasa maongezeo kisha mama akawa ameyatuma kwangu. Tulisikiliza kwa umakini sana. Mimi moyo wangu ulikuwa umeanza kudunda tu kwa hofu ya baba kuumwa. Umeona nje, baba yako anaumwa. Inabidi kesho wapigie simu, sawa kipenzi? Joy akaongea kwa ananitazama kwa macho ya huruma sana. Sawa, usijali nitafanya hivyo. Nilimjibu na muda ulikuwa umeenda. Kilichofuata ilikuwa ni kulala tu. Joy, mbona unahangaika ulali tu vipi? Nilimuuliza swaibangu baada ya kuona anajigeuza geuza kulia na kushoto. Acha tu, yani hapa nilipo du. Hata sijui nianzie wapi yani. Alinijibu. Anzia hapo ulipoachia. Anje bana, eti nianzie hapo nilipoishia. Haya, ngoja basi nianze. Kusema kweli, yani akili yangu mimi nashindwa kabisa kutulia kuhusu Mzambia. Eti naona kabisa sura yake inapita kichwani mwangu, ndio maana usingizi unagoma. Joy, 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 Joy. Usinichekeche mimi sasa hivi usiku bana. Sio hivyo yani mimi nahisi huyu ni sumu na mimi nitakuwa niko maziwa sasa. Ehe, yamekuwa hayo. Hebu tulia bana, tulale, hebu acha mawazo. Unadhani mimi napenda kukosa usingizi? Wewe hujui tu maana ya hisia. Sasa kama hisia zimepanda nisiseme. Tatizo hujui ladha ya asali. Ungejua sidhani kabisa kama ungeweza kumruhusu Jackie akaondoka. Anje alinijibu na kunifanya nicheke. Joy, nahisi Amarula zimekolea haswa. Maana nasikia nazo pia sio poa, zina mambo yake na unapenda sana kuzinywa, siku moja zitakutenda shauri yako wewe. Mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani wewe Amarula ama nini sijui. Mimi huyu kaka kusema ukweli nimemuelewa kabisa, nisitaki kabisa nikudanganye. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Yaani hapa nilipo mwili wote umekufa ganzi, yani kwa kifupi ni kwamba nimempenda. Sawa, nimeshakuelewa. Si nimeshakwambia kwamba niachie mimi hiyo kazi. Tulale kitaeleweka tu, wewe tulale na kuahidi kwamba kesho kabla ya kuondoka tutaonana naye. Basi poa, tulale. Good night. You too. Tuliagana na Joy kisha mimi nikageukia upande wa ukutani na kusinzia, lakini kabla sijalala nikachukua simu jana kuweka alarm kisha nikalala. Bado Joy alikuwa akijigeuza, lakini na yeye muda punde tu usingizi ulimpitia. Davino, no Devi, usiniache Devi. Nakupenda wewe, ndo mwanaume wangu wa kwanza. Leo unanifanyia hivi kweli? Devi, wapi sura yangu? Devi, kumbuka tulipotoka. Usinifanyie hivyo. Nimekosea nini mpaka eti unichanganye na wasichana wa mwaka wa kwanza? Oh Devi, no no no. Siwezi kabisa, nitakuwa mgeni wa nani mimi Devi, nakupenda. Joy, we Joy. Joy. Nini? Joy, unaota mpaka unaongea? Naongea? Alinijibu kwa taharuki kabisa huku jasho lilikuwa linamtoka usoni. Ndio umeongea kweli eti sijui Devi usiniache sijui eti nini, kumbe bado nampenda Devi. Anje, hebu acha utani wako bana, tulale bana. Kwani ni saa ngapi sasa hivi? Aliuliza. Sasa hivi ni saa 9. Poa, tulale. Alijigeuza. Na mimi niligeukia tena ukutani na kuanza kusaka usingizi. Ilikuwa nimebaki lisali moja tu alamu iweze kupiga, nao muda hukuchelewa. 10 o'clock. 10 o'clock. Simu ilipiga kelele bwana. Anje, nini hicho? Joy akashtuka kwa kuuliza. Oh, simu nilikuwa nimeweka alamu. Zima bana tulale. Aliongea kwa karaha ya kero za kelele. Wala ngoja mimi nifanye kazi yangu hapa. Nikamjibu kisha nikawa nimeruka kitandani haraka sana nikaingia bafuni kuoga dakika kama 10 hivi nikawa nimeshamaliza. Nikajifuta maji kuhakikisha kwamba nipo vizuri na akili yangu imetulia. Nilikaa kitandani nikamtazama Joy ambaye alikuwa anakoroma. Nilipomtizama nikajikuta na tabasamu tu baada ya kuikumbuka ndoto yake ambayo alikuwa anaiota huku akiwa anazungumza. Oh Joy rafiki yangu, mapenzi yanakutesa. Nikajisemea kisha moyo wa huruma ukanivaa. Nikatikisa tu kichwa. Haraka nikanyanyuka na kuchukua simu ya Joy na business card ya Mzambia. Nilinakili namba za Tanzania kisha nikaanza kuipiga, iliita mara mbili tu ikapokelewa. Hello Ghebreyesus.
Niliitikia kwa kumuita jina nusu mate yanikwame kooni. Yes, alijibu. Angelica here. Nikajitambulisha. Wow, umepata simu? Aliniuliza. No, ni ya my sister. Alikuja mchana kunitembelea alipotoka, alidai kwamba atarudi, alirudi usiku sana. Okay, nimefurahi kusikia hivyo eh. Naona kumekuchwa eh. Oh, mmeshaamka kujiandaa? Nilimuuliza. Oh yes, nipo tayari, naondoka na gari ya saa 12:30. Si utakuja kunisindikiza? Aliniuliza. Ngoja nijiandae na sister wangu hapa. Sawa vizuri, nitafurahi kuwa na dada wawili wakiwa wananisindikiza. Joy, Joy, we Joy. Anje bana, una usumbufu. Nakusumbua eh? Haya wewe lala, ngoja mimi nikamsindikize Mzambia. What? Joy alikurupuka usingizini. What itakuwa what na sio what. Si unathamini sana usingizi? Endelea kukoloma tu utafikiri upo kwa mama yako hapa. Nilimjibu. Haya, mbona umeamka tu uliposikia Mzambia? Akaoge huko chapu upale hapo twende zetu. Nikamwambia huku nikiwa nacheka. Joy alikimbia haraka bafuni, nilichokisikia tu ni chwa. Mara huyu hapa. Umeoga umejimwagia? Nikamuuliza. Ah, kitajulikana huko kwa mbele ya safari bana. Alinijibu huku haraka haraka akipaka mafuta na kuanza kuvaa suruali yake ya jinsi. Nikamtupia t-shirt. Vai hapo itakutoa zaidi. Hizi ulizitoa wapi? Nzuri kweli yani. Nilinunua. Nikiwa namjibu sio Mzambia kaingia mida hiyo ilikuwa ni saa 11 kasoro. Hello, Anje, mimi nipo tayari, nimekaa hapa pa siku zote na wasubiri. Okay, dakika 5. Nikamjibu kisha nikakata simu. Wewe huyo ni Mzambia eh? Ndio ni yeye, fanya haraka. Oh my God, kioo kipo wapi? Nenda bafuni kule kajicheki. Aliingia bafuni na kwa kupanika akajiweka vizuri, alivyotoka nikamkagua na kumwona yupo sawa. Hapa je? Aliniuliza. Hapo upo poa. Twende sasa. Tulianza kushuka ngazi. Joy alikuwa na mchecheto kweli kweli. Kila wakati alikuwa anajiweka sawa, mara alambe midomo kurekebisha mafuta, mara apitishe viganja vya mikono yake usoni. Yaani yote huyu ni Mzambia tu. Upo sawa Joy, jiamini bana. Na utembee kwa pozi usiniaibishe. Nilimwambia, kisha tukawa tunacheka pale na kuendelea kuelekea kwa Mzambia alipokuwa ameketi kitusubiri. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilivyotembea na Bosi Kumbe ni Baba Mkwe. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo Angelica alikuwa anaenda kusimulia jinsi ambavyo alikuwa amemwamsha Joy kwa ajili ya kwenda kumuaga na kumsindikiza Mzambia, ambaye Joy alikuwa ameapa kabisa kwamba kama vipi atajipitisha tu mbele ya Mzambia huyo na kama vipi basi mambo yaendelee mbele. Wewe, huyu ni Mzambia eh? Ndio ni yeye, fanya haraka. Oh my God, kioo kiko wapi? Nenda bafuni kajicheki. Aliingia bafuni kwa kupaniki na akajiweka vizuri. Alivyokuwa ametoka nikamkagua na kumuona yupo sawa. Hapo je? Aliniuliza. Hapo upo poa. Twende sasa. Tulianza kushuka ngazi. Joy alikuwa na mchecheto kweli kweli. Kila wakati alikuwa akijiweka sawa, mara arambe mdomo wake kurekebisha mafuta, mara apitishe viganja vya mikono yake usoni. Yaani yote ni Mzambia tu. Upo sawa Joy, jiamini bana na utembee kwa pose usiniaibishe sawa? Nilimwambia, kisha tukacheka na kuendelea kuelekea kwa Mzambia alipokuwa ameketi akitusubiri. Ndio, tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, na katika sehemu hii hapa nitakujuza basi kilichoendelea. Mimi ni Director Owen, mtunzi wa simulizi ni Mtaram Comfort. Simulizi Mix ndio anaji wa simulizi na unaipata mpaka mwisho pale ndani ya SMX Hub, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix basi unaweza kuifuatilia simulizi kwa uzuri kabisa. Ndani ya application pia inaitwa Simulizi Mix, kunapata bure na unaweza kudownload ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Endelea kwa pamoja na mimi ili nikujuze mengi yanayojiri katika simulizi hii tamu iitwayo Nilivyotembea na Bosi Wangu Kumbe ni Baba Mkwe. Hisia wanakuambia zifichiki. Hasa Joy alishindwa kabisa kukabiliana na hisia zake zilizompelekea puta. Alionyesha mshtuko wa wazi wazi pale tulipokuwa amekutanisha macho yake na kumuona Mzambia live na sio kwa picha. Sikuweza tena kumsia atulie, kwani tayari moyo wake ulikuwa umekwisha msaliti na mapigo yake ya moyo yalibadilika kabisa mwendo akinyonga na kuwa farasi. Huyu akipima pressure sasa hivi hapa sio bora atapewa kitanda. Kweli mapenzi kitendawili. Nikajisemea na kujikuta na tabasamu tu. Kisha macho yangu nikaelekeza kwa Mzambia ambaye pia alikuwa akimtizama Joy. Kifupi Joy ni mrembo, hilo halipingiki. Kwangu mimi sifati hata kama ni kiungo kwa nazi ama karanga au karafuu ya Mombasa na Zanzibari. Ni binti wa Kichaga aliyechanganyika na Wanyambo wale wanaopatikana Kagera. Umbo lake ni la kuyageuza mashingo ya wanaume pindi wanapokuwa wanapishana. Nikiri kwamba umbo lake ni la unyamboni na kisura laini cha Uchagani.
Suruali yake na nyeusi vilikuwa vimekamatia mapaja ya Joy barabara na kuyachora haswa. Tisheti rangi ya pinki, rangi ya kike lilimfanya akazidi kung'aa na kuvutia zaidi. Sibule Mzambia alinatisha macho yake kwa Joy. Hatua kadhaa tufike kwa Mzambia alipokuwa ameketi, na aligeuka na kuacha kumtazama Joy. Kisha akageuza macho kwangu na kukuta nikiwa namtizama yeye. Ili kupotezea alisimama na kutukaribisha. Odamaro, Odamaro, Odamaro. Mzambia alitukaribisha kwa lugha ya kwao akidai kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Ukaribisho huo uliendana na ishara ya kututaka tuketi. Nasi tuliketi, na tulipoketi tu alisimama tena na kutusalimia kwa heshima kwa kutupatia mikono. Dada zangu wazuri, nashukuru sana kwa kujali. Mmekuja kunisindikiza. Alianza kunipa mimi mkono kisha akampatia Joy na kurudi kuketi. Joy, huyu hapa ni rafiki yangu. Yeye ni raia wa nchini Zambia, anaitwa Gebaresus. Nilitoa utambulisho. Dada mzuri, useme kama mimi ni rafiki yako, sema kwamba I'm your brother. Unajua rafiki yako ni uwanda mpana sana. Sema hivi mimi ni kaka yako. Mzambia alinisahihisha. Okay, ni kaka yangu kama nilivyokuwa nimesema, ni raia wa nchini Zambia. Nilikubali masahihisho na kuweka sentensi kama alivyokuwa anataka yeye. Huu ni my sister, anaitwa Joyce. Jina la babake atamalizia yeye mwenyewe. Joy, endelea kujitambulisha. Nikamtupia mpira bana. Joy alitabasamu na kama alivyokuwa anadai kufanya juu chini, panga pangua, afe kipa, mpira lazima uchezwe. Tabasamu lake liliwacha mdomo wazi kwa kufanya mwanya kuonekanika. Yote hiyo ilikuwa ni Mzambia tu, autazame uzuri wake zaidi. Anje bana. Okay, naitwa Joyce Philomena. Kama nje alivyosema mimi ni dada yake. Filomeno ni jina la mmeo au babako? Mzambia alichokoza mzinga akizani nyuki wamelala. Oh no, that is my father's name. Akimaanisha kwamba no, hilo jina la babangu. Joy akajibu kwa kushtuka kidogo. Oh sorry, sikuwa na maana mbaya kukuuliza, kwani wanawake wengi hupenda mwisho kutumia majina ya waume zao. Hapana, mimi natumia jina la babangu. Oh. Kwa nini sasa hutumia jina la mume? Mzambia akarusha swali la mtego kana kwamba anamtega swala tu ili aweze kumnasa kirahisi. Joy akatabasamu kwa aibu kisha akajibu, it's a long story. Okay, sorry for the pain. Time brother. Dereva hotelini alitufuata pale na kumwambia Mzambia, Michael, gari ipo tayari? Mzambia alimuuliza. Ndio, nakusubiri wewe tu. Wakati wanaongea na dereva huko akiwa anasaidiana kupeleka vibegi, nilimnongoneza Joy kitu fulani hivi naye akanijibu, usijali, sasa hivi ni usiku na hakuna kuweza kufahamu kwa haraka. Na hivi umejitanda, twende toto, usiogope. Unadhani kwamba pale Ubungo kuna mtu ambaye ana muda wa kumtafuta mtu? Watu wako busy na usafiri, tena tusijali. Atanifariji. Sawa. Tuombe Mungu gari lisije kabisa likasimamishwa na trafiki. Nikamjibu, sio rahisi hivyo. Hii hoteli inajulikana kwa kuhifadhi watalii na kisha asubuhi kuwawaisha uwanja wa ndege ama Ubungo kwenye mabasi kwa ajili ya kwa usafiri. Halafu utajificha mpaka lini? Umeua? Umeiba? Panua akili yako wewe. Unayo haki ya kutembea. Joy alinitia moyo kwa kuwa nilikuwa na hofu kukamatwa na tangazo la kusakwa. Tuliingia kwenye gari wakati huo Mzambia tayari alikuwa amekwisha ingia na kukaa. Mbona umekaa nyuma badala ya ukae mbele kwa dereva? Kwa kuwa nimekuachia wewe, hatuwezi kabisa ukawa wanaume wawili mbele alafu wanawake nyuma. Nyinyi mama zetu lazima tuwalinde, si unajua. Mimi nakaa nyuma huku ili niwalinde. Mzambia aliongea na kumfanya dereva acheke huku akiwa anatikisa kichwa. Haya, Joy kaa huko na Mzambia. Nilimwambia Joy kumbe nilikuwa nafungua mlango wa mbele kwa dereva ili nikae. Joy, usiniogope. Mzambia alidakia na kumwambia Joy alionekanika kusita kidogo. Safari ilianza, kila mmoja alikuwa yuko kimya akiwaza mambo yake, huku tukiwa tunaburudishwa na mziki wa maroho unaokwenda kwa jina la Oh Rita, sauti nasikika ndege angani na mikono yangu mitupu. Tunafahamu ule wimbo jamani. Mimi sio mwimbaji, tafadhali sana. Wakati mziki ukiwa unatuburudisha, Joy alikuwa anarudia taratibu kabisa kwa kuibiaibia hivi yani. Una sauti nzuri. Mzambia aliongea na kumfanya acheke kicheko zaidi. Mbona unacheka? Nilimuuliza. Si unamsikia Mzambia huko nyuma? Mimi najua tu hapo sister amekwisha mchanganya, ni ndo maana kakuacha wewe ukae mbele na yeye akae naye huko nyuma huko. Mimi ni mwanaume na tabia za kiume mimi nazijua. Haijalishi ni Mzambia ama ni Msweden, wote tunashabiana kitabia yani. Haya, alete tu ng'ombe. Niliguna na kumjibu dereva. Haya, yani wewe mkimwambia faster tu yani hata atachelewa yani. Dereva alijibu. Maongezi yetu yalikuwa chini chini, hatukutaka Joy na Mzambia waweze kusikia. Nilitamani kumuuliza dereva kitu fulani lakini nilihofu. Na kuwaza tukiwa tunarudi nitamtupia viswali vya kichokozi tu yani. Muda si muda tukawa tumefika Ubungo. Oh dada zangu, hii hapa mtakunywa chai eh?
Mzambia alitupatia kiburungutu cha pesa akamkabidhi Joy ambaye alishtuka kidogo kisha akashukuru. Alituacha na kumgeukia dereva naye akampatia asante kwa kumpatia pesa huku akiwa anamsisitiza aendelee kufanya kazi kwa bidii. Asante kaka, dereva akamshukuru. Msiache kuwasiliana na mimi tafadhali. Lakini Anje, nitashukuru kama utanisubiri twende wote Zambia, kwani Arusha natumia only 2 days na nitarudi kwa usafiri wa ndege. Kama shida ni pesa ya hoteli, basi nilipe kabisa unisubiri, sawa? Oh no, wewe nenda tu tutawasiliana. Nilimjibu akiwa tayari ameshakata kishoka kwenye Dar Express. Tulisema pale Ubungo mpaka gari lilikuwa linaondoka. Macho yake hayakuacha kuganda kwa Joy tu mpaka alipokuwa ametupungia mkono na gari kuachia vumbi, ndipo naye aligeuza macho yake mbele. Tulianza kurudi hotelini na Michael, kijana ambaye nilikuwa ninamtambua kwa jina moja tu. Ehe Michael, sasa ni muda wa kuweza kuongea kwa sauti. Hebu punguza sauti ya redio yako hapo. Nilimwamuru kwa taratibu sana. Nimeshapunguza dadangu. Ehe, niambie. Unamuelewa vipi huyo Mzambia? Nilimtupia swali. Mbona swali lako gumu sister? Ugumu wake nini? Du, naliona gumu aise. Kwa maana kwamba eti nilijua nyie mnafahamiana na yeye na ndio maana akatoa pesa ya chai, au alikuwa amekesha na sister nini? Kwa hiyo anamshukuru kwa shughuli ya usiku. Michael aliongea kwa utani kana kwamba alikuwa amekwisha tuzoea. Bana we, jibu swali, sisi ni Watanzania, ni dada zako hapa. Hivyo tusaidie, unamfahamu vizuri maana umesema kwamba tukimruhusu kutoa mahali hata chelewa na inavyoonekana kwamba mnafahamiana. Si unaona kwamba amekupa tipu ya asante hapo na amekuaga kwa bahasha huku akiwa anakuahidi kwamba atakuletea zawadi? I say sister, umenipa mtihani I say. Sio mtihani, wewe twende tu, hebu tupe ABC zake, utakuwa umetusaidia sana. Kwa kiufupi, huu ni mwaka wa 6 tangu kumfahamu na hata Zambia nilishaenda kwa mwaliko wake. Nilishakanyaga mpaka kwao kabisa. Yaani namaanisha kwa babake na mamake. Huyu kaka anafanya kazi ubalozini. Kama sio mambo ya kiusalama basi ni mhasibu. Ni kijana mmoja mstaarabu sana, yaani mno. Yeye kama unavyomuona ni kucheka tu. Hajui kununa, ndivyo alivyo yani. Sawa, wewe ulifahamiana naye kupitia hoteli hapo hapo ama ilikuwa ni mara pengine ndipo palipokutanisha? Ndio, ni hapo hapo hotelini ndo ambapo tuliweza kumfahamu. Anapenda sana kufikia hapa hotelini kwetu. Yeye na wenzake hasa wakiwa wamekuja huku kikazi. Kufika hapa kwetu, tangu nimfahamu huwezi kukuta ana mwanamke au eti alale ndani na mwanamke, hilo sahau kabisa. Aliwahi nisimulia story moja hivi ya kutendwa na mchumba wake ambaye alikuwa ameshakamilisha kila kitu, imebaki harusi tu. Kibaya zaidi alimsomesha mpaka nje ya nchi, lakini mwisho wa siku alimsaliti na kwa sasa hivi huyo mwanamke anaishi nchini Italy. Tuliwahi kuongea mengi mno na yeye kiasi kwamba aliniomba nimtafutie binti aliyetulia ili amuoe, na hataki kabisa kuoa mwanamke wa Kizambia tangu kusalitiwa na amejikuta akiwachukia wanawake wa kule kwao. Oh, kwa hiyo anataka wa Tanzania? Nikamuuliza huku nikiwa nalegeza mkanda wa gari ambao ulikuwa umebana. Ndio hivyo. Nahisi kwamba hajawajua wabongo kwamba ni wasanii bora hata wa huko kwao ataluka mkojo akanyaka. Michael, hebu acha kutuponda dada zako hapa. Mbona tupo makini sana tu sisi. Sasa ungempatia dada yako akamuoa ama hutaki sheji wa nje? Nilimtupia swali la kichokozi bana. Mimi dada zangu hawajatulia kabisa yani. Wasije muoa kaka watu bure nikapata laana mimi. Yaani hawa familia wote ndio bahatika kuwaona ni wastaarabu sana. Ni familia bora na ya kistaarabu kichizi yani. Halafu wote wamesoma. Karibu ndugu zake wote wapo mtoni yani. Kwao pesa ni maji ya kunywa. Yaani miwaga akija ananiachia pesa karibia robo ya mshahara wangu yani. Yaani sio mchoyo kabisa, na akipenda amekupenda yani. Joy alikuwa msikilizaji tu. Aliposikia sentensi ya mwisho ya dereva kumsifia Mzambia kwamba akikupenda amependa, alivuta pumzi ndefu na kushusha mpaka dereva aligeuka na kumtazama. Dada vipi, mbona umevuta pumzi ndefu hivyo? Maongezi yamekolea nini? Dereva alimuuliza na kumfanya Joy kutabasamu. Mimi siwafichi dada zangu. Hii ni fursa, changamkieni. Kama ingelikuwa sio mimi ningewaambia kwa nini mfiche. Mkitaka zaidi mtanitafuta tupige story. Michael alituambia wakati huo tayari tulikuwa tumekwisha fika hotelini, tukashuka na kuagana naye na sisi tukawa tumepanda room kwenda kujipumzisha. Tuliingia chumbani, nilikuwa nataka kulala hivyo nilisaula nguo zangu nikajisogeza ukutani nikawasha kiyoyozi ili nikilala nijipatie burudani ya ubaridi. Kuliko ni mbona unaenda kuoga tena ama joto? Nikamuuliza Joy baada ya kumwona ana dalili za kutaka kwenda kuoga. Ngoja nijimwagie maji maana hapa nilipo hata sielewi kabisa. Nilivyokaa tu na Mzambia mambo yaliharibika huko, yani kaka atakuwa anasumaku sio bure, acha tu nikajikoshe bwana.
Nilibaki naangua tu kicheko kwa jibu la Joy maana sikulitegemea kabisa. Haya, kila la heri. Nilimtania huku nikiwa nikimalizia kicheko changu. Anje, unavyonitakia kila la heri utafikiri mambo tayari bana. Joy alinijibu kwa sauti ya unyonge kiasi. Hapana bwana, nakutakia tu kila la heri kwenye safari yako ya kumnasua buibui. Matumaini yanaanzaga asubuhi eti. Nilimfariji. Haya bana, niombee. Aliniambia kisha kama ameingia bafuni na kujimwagia maji. Aliporudi tukawa tumeanza kupiga soga. Tuliongea mengi sana huku tukicheka. Wakati tulikuwa tunaongea mara simu ya Joy ikawa imeita. Alikuwa ni Mzambia anapiga. Anje, pokea. Joy alinipatia na kunitaka nipokee simu. Pokea wewe bana, nikamrudishia. Siwezi Anje, hapa ni nimeona tu ni yeye ndio, yani kabisa mimi moyo wangu mimi unanienda mbio, wewe mpokelee tu. Alinirudishia. Tulibishana pale mpaka simu ikakata. Ona sasa imekata jamani Anje. Joy aliongea kwa masikitiko makubwa yenye kukata tamaa. Usijali atapiga tena. Nilimwambia na kabla sijamaliza sentensi yangu Mzambia kama amepiga tena. Hello, Joy alipokea kwa sauti ya kukatakata na kufanya cheko linibane. Hello Angelica, Mzambia alijibu. No, mimi ni Joy. Oh, Joy. Nilikuwa na taarifa kwamba tumefika maeneo yanaitwa Chalinze hapa. Ah, nashukuru. Nikutakia safari njema. Joy akajibu kwa mkato huku akiwa na wasiwasi sana. Asante sana Joy. Msalimia Angelica. Sawa, asante pia. Sauti ya Mzambia ilizidi kumchanganya rafiki yangu. Jasho lilikuwa linamtoka usoni kuonesha kwamba alikuwa na hofu. Niliona sasa akiendelea kumwaza Mzambia atasahau kabisa hata kile ambacho kilichomleta kwangu. Niliwaza nikaona nimkumbushe. Shogangu, unapoelekea utapata ugonjwa wa love stress. Yaani sijui ndo waitwaga hivyo kitaalamu. Ugonjwa waga na usikia ni pande moja inapenda juu zaidi na ikiwa pande nyingine haijui kama mwenzake ana hisia za juu zaidi. Kama kwa makini sana juu shauri yako. Tulishauriana pale cha zaidi tukakubaliana kwamba asimuoneshe Mzambia dalili za juu zaidi ya mapenzi, muhimu asubiri amtamkie mwenyewe. Tulikatiza maongezi ya Mzambia na tukajikuta tupo kwenye mambo yetu. Nitaanza na nyumbani kwanza ndipo tumrudie Diana. Nilimwambia Joy baada ya kushauriana kutoa taarifa za uwepo wangu na kuondoa wasiwasi. Hello? Nilimpigia mama, alipokea tu na aliongea kwa waka mkubwa sana huku akiwa anataja jina langu. Anje, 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 Anje. Naongea na Angelica? Aliuliza huku akiwa anaonyesha hali ya furaha sana na kutokuamini. Ndio mama yangu. Nikamjibu taratibu bila wasiwasi. Oh, asante sana Yehova Yesu Yawe. Asante Elishadai, wewe ni mweza, umejibu maombi. Ngoja nimpigie bosi kwamba Anje kapatikana. He, mama, hello mama. Makubwa. Nini kwani? Joy aliuliza. Yaani mama alivyosikia sauti yangu tu akaanza kusali sijui kushukuru, mara mwisho kadai kwamba ngoja nimpigie bosi amwambie kwamba nimepatikana. Sasa itakuwaje mama naye anataka kuharibu hiyo? Hapa nitaandikia tu ujumbe ya kwamba usihangaike, mimi nipo salama. Alafu nazima simu. Nilimwambia Joy tukakubaliana kuandika ujumbe wa maneno. Sawa, mpigie kwanza Diana au ngoja nimpigie kwenye simu yangu hapa. Wewe unaweza kuishiwa salio hapo. Tukimalizana na Diana, tuje sasa tumwandikie mama ujumbe mzuri kabisa wenye matumaini. Niishiwe salio subutu lipo la kutosha. Bosi alikuwa ameniunga la mwezi mzima yani. Nikamjibu Joy. Kweli alijitutumua mzima mzima yani. Umeona eh? Mzima mzima kweli yani. Joy alimpigia Diana na kuweka sauti ya simu kubwa ili niweze kumsikia tuweze kucheka kwa pamoja. Hello Diana. Oh Joy, mambo? Poa, mzima wewe? Sijambo, za kwako? Nzuri, mbona haujachangamka au bado umelala? Hapana. Sasa unaumwa? Siumwi. Diana alijibu kwa sauti ya unyonge sana. Nilitaka niongee ili anisikie huenda atachangamka, lakini Joy akanizuia na mimi nikatulia kusikiliza kwanza. Ila shida pozi tu, si ndio? Joy akauliza. Da, acha tu Joy, si rafiki yangu. Ukisikia nimekufa usishangae. Diana alijibu na kutufanya tushtuke. Nisishangae kwani kuna tatizo? Diana akamuuliza. Du, bora lingekuwepo hata ningelitatua, lakini hili ni bomu la damu kabisa, kwani la machozi utanawa tu litapoa, ila hili la damu ni kifo. Haya, una shida gani rafiki yangu kipenzi? We Diana, mbona unalia, una nini? Hello, Diana. Diana. Niliingilia kati na kumuita, labda akisikia sauti yangu tungeweza kuongea, lakini alizidisha kulia. Kuna shida. Ebu mpigie mama tumsikie, na kama hiyo shida hajawaambia wazazi wake sijui itakuwaje yani. Nilimwambia Joy, hapana, ngoja nimpigie shemeji. Joy alitafuta namba za Ima, akapiga, iliita kama mara 5 hivi, lakini haikufanikiwa kupokelewa. Du, sijui kimetokea nini jamani. Niliongea kwa kukata tamaa kabisa. Mimi nampandia mama yake, kitaeleweka tu huko huko. Hello, shikamoo mama. Marhaba mwanangu Joy, hujambo? Sijambo mama yangu.
Za huko? Mama aliuliza. Nzuri tu mama, Joy alijibu kisha akaunganisha hapo hapo na kumuita mama. Rebecca mwanangu, namtafuta Diana lakini simu inaita tu hapokei, unaweza kumpatia simu niongee naye? Joy alificha kama ameshaongea na Diana lakini hawakuelewana na Diana alikuwa analia tu. Diana kwa sasa hivi hataki kuongea na mtu yeyote yule kwenye simu, labda kwa vile tu ni rafiki yake. Kwani hajakwambia aliyokumbana nayo? Mama akatushtua. Hapana mama, sijui chochote kile. Joy akajibu kwa huzuni na kumsihi mama aseme nini ambacho kimetokea, kama kipo ndani ya uwezo wake basi amsaidie japo hata kwa mawazo. Da, acha tunadhani unamfahamu mchumba wake yule kijana anaitwa Ima. Si tulimfahamu toka kamvisha pete na ndiye ambaye aliyekuwa amemtambulisha na sisi tukawa tumemuonea kwamba tukampokea kwa mikono miwili. Sasa kuna siku Ima alimuomba Diana hizi wanaziita laptop wafanye kazi zake za ofisini. Mama aliongea kisha akakoa kidogo na kuendelea. Hello. Nakusikia mama, endelea tu. Sasa alipomaliza kazi ya hiyo laptop jana, akamwaga mwenzia kwamba anasafiri na akamtaka akachukue funguo kwa rafiki yake ofisini ila akachukue laptop wezi wasije wakaiba maana yeye hayupo. Basi Diana akaenda kuchukua funguo huyo mpaka kwa Ima. Akafungua vizuri tu na kukuta hiyo laptop ipo juu ya meza. Pia kulikuwa kuna kadi hapo kwenye hiyo hiyo meza. Basi pana Diana macho yake alipotoa kwenye hiyo kadi, akaamua achukue kadi moja wapo na kuitazama kisha kuisoma. Alipoifungua, huwezi amini mwanangu, ilikuwa ni kadi ya mwaliko wa harusi kati ya Ima na mfanyakazi mwenzake Ima anaitwa Imerida. Huyo dada anaishi Mbeya na Ima alimwaga Diana kwamba anaenda Mbeya. Kadi zilikuwa ziko nyingi sana, zilikuwa zina picha ya Ima na huyo dada. Diana hakuamini kabisa, alijikaza akapeleka ufunguo kwa huyo kaka ambaye alipofanikisha alijaribu kuweza kumdadisi na ndipo akapata jibu sahihi ya kwamba alichokiona ndicho na si maigizo. Hayo ndio makubwa yaliyompata mwanangu. Yaani hapa nilipo muda wote nipo na binti yangu tu, hata jana nimelala niko chumbani kwake. Na hofu asije kajidhuru tu kwa kupoteza uhai kisa Ima. Kikubwa na mshauri Ima kwamba hakuridhia kumuoa, ipo siku atampata wake na kumwomba waoane. Tulivuta pumzi yenye kishindo. Ilikuwa ni habari mbaya sana na ya kuogofya kusikia. Diana ni rafiki yetu wa damu. Habari yake iliyakata maini yetu kila mmoja. Mimi na Joy tulijaribu kuvaa kiatu cha Diana, kilikuwa ni kidogo, kilitubana kwelikweli na kuumiza viganja vya miguu yetu. Joy, inabidi tufanye kitu cha haraka sana hapa kabla Diana hajachukua maamuzi mabaya ya kuwahi kuyasikia. Unadhani kwamba tutamsaidiaje kwa sasa hivi na tuko mbali? Nilimwambia Diana huku nikiwa nasikitika. Mimi nawaza kwamba kwa nini tusimtumie tiketi tu ya ndege akaja na ndege jioni tukawa tuko naye hapa, tutaweza kumsaidia tu kuliko kumwacha tu huko akiwa anateseka tu kifikira, na wazazi nao pia wakiumia pindi wakiwa wanamuona akiwa anaumia. Umewaza vyema na ndio maana nakupendaga. Sema tu ni vile ukipendaga wangu unapotea kabisa kwenye mstari na wewe. Nilimtania kisha wote tukawa tumecheka na Joy akachukua simu akamtwangia mama Diana. Hello mama, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Joy alimwambia mama Diana. Kitu gani tena mwanangu? Tulikuwa tunajadili hapa na Angelica. Kabla Joy hajamalizia nilishtuka alipokuwa amenitaja. Nikataka kumnyang'anya simu lakini akahamishia sikio jingine huku akiwa ananipa ishara ya kutulia. Angelica? Na mama Diana alishtuliwa sana na Joy kwa kulitaja jina langu. Ndio mama, mbona umeshtuka? Alimuuliza. Nimeshtuka kwani niliona tangazo anatafutwa naye rafiki yake, alipogundua kutoweka alishindwa kula na kunywa kwa kumwaza tu Anje. Asa ukijumlisha na matatizo ya Ima ndo kabisa hisia anazidi kuchanganyikiwa. Mama alimjibu Joy. Mwambie asijali, Anje yupo. Na nipo naye sasa hivi hapa, ila tu kwa sasa hivi ni siri, baadaye utajua kwa nini alikuwa amefanya hivi. Oh, hebu mpe simu nimsalimie. Joy alinipatia simu. Mama, shikamoo. Sijui furaha ilipotokea kwani nilimsalimia nikiwa nimechangamka haswa. Marahaba Anje, pole na matatizo mwanangu. Aliitikia kwa sauti ya upole sana. Nimeshapoa mamangu, nilimjibu. Amini Mungu mkubwa kama umeshapoa na upo vizuri. Alinijibu kwa upole na ndivyo alivyo, hanaga tofauti na binti yani. Asante mama, endelea na Joy huyu hapa. Nikamrudishia simu Joy kwani sikutaka hata mazungumzo yawe na mlongo mrefu. Mama, nilikuwa na wazo, unaonaje kama Diana akija huku kupoteza mawazo? Hata walau tukae naye wiki mbili hivi, kwani zitamsaidia kuweza kupata ahueni kuliko kujizolea tu magonjwa ya moyo yasiyokuwa na lazima. Joy alimshawishi mama Diana na kumfanya ashawishike kwa haraka sana. Aliunga mkono, wakajadiliana na familia na kupitisha Diana aje Dar es Salaam akitokea Mwanza. Jibu la mama lilitufurahisha na haraka Joy alituma pesa ya kusaidia kumsafirisha Diana kuja Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege. Anje, Diana ni mdhaifu, afadhali hata mimi endo kabisa. Joy aliniambia baada ya kushusha pumzi. Bora yeye mambo yako na Devi yalikuwa ni ya kichuochuo kuliko yeye mpaka kutambulishwa. Haya wote mmepigwa matukio, bado mimi tu itakuwaje? Yaani wewe Jackie akinipiga tukio ndo kabisa na afwa mie. Nilimwambia huku nikiwa na wacheka, maana sikuelewa kesho yangu na Jack itaangukia vipi. Kweli aliyesema mwenzi wako akinyolewa zako tia maji, hakika alimaanisha. Wewe pia jipange tu mama, na hivi sijui yupo field, sijui kwenye mabarafu huko, anadai kwamba ni ngumu kuwasiliana. Hiyo field inaisha lini? Joy alinitupia swali la kizushi huko akiwa amekunja nne. Aliniambia miezi 6. Nilimjibu, subiri tu kwa mvumilivu, huenda ni bahati yako, tutasemaje sasa? Tuliongea na kucheka mpaka mida ya chai. Sikutaka hata kushuka chini, nilipiga tu simu na mhudumu akamtuletea chai na supu vyote kwa pamoja. Mhudumu alivyokuwa amefika ndani alinitazama kwa umakini sana, akionyesha kushtuka. Wewe, mbona niangalia hivyo? Nilimkazia macho na kumtazama. Hapana. Du, kuna kitu ambacho unakificha, mbona umenikazia macho mpaka nikaogopa? Hamna kitu chosema, nimekufananisha na dada mmoja hivyo alitangazwa jana na juzi kwamba anatafutwa, sasa amefanana kweli yani. Akafunguka. Ah, niliona duniani wawili wawili bwana. Nilivunga na kumjibu kwa kujiamini sana. Ni kweli, mhudumu alidakia na story mwacha akaenda zake. Nilianza kupata hofu ya kupatikana. Nilimsihi Joy tuhame ile hoteli, lakini alikataa na kunisihi kwamba nisipende kukimbia matatizo bali niwe mpambanaji. Sawa, na mbona hata mama Diana umemwambia kwamba tupo wote, unahisi kwamba itakuwaje? Haya, huyu naye kanihisi. Unaweza kujificha mpaka lini? Ni haki mama Diana ajue kwamba tupo wote ili mwanae apate ahueni. Anakuwaza wewe, anamwaza sijui mumeo huko mtarajiwa, sijui alikuwa mchumba, hata sitaki kabisa kujua shenzi zake huko. Ha? Mpaka umetukana kwa kukera. Amenikera sana mpuuzi mmoja na mshamba wa kwanza kabisa. Subiri Diana aje hapa tumpe somo la kupambana na hawa nyang'au mwitu. Du, Joy. Na kuaminiaga kwa ubabe japo mwanzoni Davi alikutesa, sijui ulipata wapi usugu alivyorudi tena ukamtoa baru hata kuja kusahau yani. Hawezi kunisahau firigisi ya kobe yule. Joy aliongea, nilijikuta nacheka mpaka nikapaliwa. Je, utaniua mwenzako bwana, hebu punguza. Nilimwambia huku nikiwa na koa kwa kicheko. Hivi Anje, muandikia mama ujumbe wa kumtaarifu au soga zimefika mpaka kisogoni kajisahau? Mambo ya Diana yametuchanganya bwana mpaka nimesongoja, basi nimalizie kunywa chai hapa nimtaarifu. Tuliendelea kujichana pale na mara simu ya Joy iliita. Nani tena huyo? Joy aliuliza kwa kukera hivi. Pokea, ukuta ni Mzambia huyo. Nilimwambia, Mzambia. Nimemwekea mlio wake wa peke yake yani. Alinijibu, uwe nyie ndio mkiachwaga nyie mnaanza kulia mpaka mlio umebadilisha. Shikamoo kupenda. Kweli shikamoo kupenda. Yakiitikia marahaba, hapo ndipo ujue kwamba umepatia yani. Tulicheka huko Joy akiwa anatizama namba ya mpigaji ambayo ilikuwa haina jina. Sio atakuwa nani huyo? Alijiuliza huko akiwa anaweka simu sikioni. Halo, mwanangu, mimi shangazi yako hapa, nipigie. Upande wa pili ulijibu, aya shangazi huyo. Joy alitoa simu na kuniambia kwamba mpigaji alikuwa ni shangazi. Hello shangazi, Joy akampigia. Sasa tunakutana saa ngapi ili tujue kwamba tunamtafutaje huyu binti yangu? Asi shangazi. Utanisamee tu kwa leo nipo busy sana, naomba tutufanye kesho. Joy alimjibu. Sawa mwanangu, ila tu nimepata taarifa kutoka mama yake ya kwamba asubuhi ya leo alimpigia simu japo hakusikilizana, na baada ya hapo alijaribu kuweza kumtafuta lakini hakupatikana tena. Yaani huyu binti sijui kakutwa na pepo gani huko. Na kwamba tu mwanangu siku akipatikana mkae naye chini muongee naye kwa kina na kinagaubaga tu, maana sijui ni utoto unamsumbua. Shangazi alimwambia Joy huku Joy akiweka simu vizuri kwa umakini na kumuitikia. Sawa shangazi, nimekuelewa, utafanya hivyo hata usiwe na shaka yoyote ile. Joy alimwambia shangazi kisha akakata simu. Anasemaje huyo shangazi yako, maana nasikia mnapanga tu mambo ya kukubaliana kwamba eti naona muitikia tu. Nilimgeukia Joy na kumuuliza nikiwa nimekunja sura. Ah, we nawe, hebu kunjua sura yako hiyo basi, acha kujizeesha sasa hivi. Alinishushua. Haya, nimekunjwa, niambie. Niliweka tabasamu bandia na kumshawishi niambie walichokuwa wameongea na shangazi. Anasema kwamba ukipatikana tukushauri uache utoto. Du, ila shangazi kibao kwa ise. Angejaliwa mtoto sio bule, angemkuadia. Anapenda pesa kuliko binadamu yule. Yaani yupo radhi kabisa kunikuadia kwa mzee wa miaka 60. Ili hali kabisa mimi na 20 na kidogo. Shangazi nimemvulia ushungi, acha nimvalie kitambaa. Nilimwambia Joy. Anje, mhurumie tu shangazi yako bwana.
Ndio hivyo, huwezi jua, huenda hata mama yako pia huko alipo amesha data kwa bosi, si wa leo wala kesho. Anatamani upatikane tu akukabidhi bila mia mbovu, uwe tu mke wa mkurugenzi. Chezea kampuni ya usafirishaji wewe. Hata serikali waga inaitumia kusafirisha bidhaa zao. Hivyo bosi ni mtu mkubwa bwana. Msemo wa Kongomani. Tuliabwaga pale ya shangazi, nikachukua simu nikaiwasha kama kawaida, ujumbe zikamiminika. Sikutaka kusoma. Niliingia kwa mama nikamwandikia maneno ya busara tu nikiwa nasaidiwa na Joy na mwisho kuituma. Nilipomaliza kutuma nilitaka kuizima simu lakini nilisita na kufungua boksi la bosi. Jumbe zilikuwa lukuki. Nilizipitia kwa juu juu tu na tatu za mwisho zikanifanya nianguke kicheko cha haja, kwani aliandika jumbe za kubembeleza na misamaha mingi sana kana kwamba anabembelezea uhai. Nikamtupia Joy simu naye akasoma, yeye ndo alicheka mpaka machozi. Tulicheka sana. Na kwa mara ya kwanza tangu kujificha siku hiyo ndo nilicheka sana, kila kitu kwangu kilikuwa ni kicheko tu. Aise, hii kali. Eti nisamee mrembo, mimi ni binadamu, nina nyama, nina damu. Usiniumize Anje, tafadhali nakuomba unisamee. Joy alizima simu akarudia maneno alikuwa ameandikwa na bosi na mwisho akaachia msonyo mrefu wa kumfukuza panya. Anje, tumecheka na kupiga soga lakini tumesahau kabisa hata kumuuliza Mzambia akafika wapi. Jamani, sio vizuri tuelewaje? Joy alishtuka wakati huo mimi nikiwa ninapiga mwayo mrefu kuashiria kwamba nilikuwa na usingizi. Mwandikie ujumbe, nikamjibu. Sasa nimwandikiaje? Leo hujui kuandika ujumbe? Na hivyo ulikuwa unamwambia nini? Haya, nipe kalamu na karatasi hapa nikuandikia, alafu wewe una akili hivyo hivyo nilivyoandika mimi. Anje, hebu acha utani bwana. Joy alinijibu kwa kicheka. He? Naye asemwe. Kivipi? Nilimuuliza. Kwani usikii simu ikiita? Simu imeweka huko na umejija kama ni yeye? Nikamuuliza. Si nimekwambia kwamba namba yake mimi nimeweka special song au umesahau? Joy alinijibu huku akiwa anaweka simu sikioni. Msimu huu hakutaka kunipa nipokee, alijiongeza na taratibu kwa sauti laini kabisa ya kulegea kama yai teketeke. Joy alipokea simu. Hello? Hello Sister Joy. Nimepatia eh? Ndio. Oh, asante. Mnaendeleaje hapo hotelini au umeshaondoka? Hapana, niko bado. Uko na Angelica? Yes. Naweza ongea naye? Hakuna shida, unaweza. Joy alinipatia simu akiwa na huzuni sana. Angelica, ujambo? Mzambia aliachia salamu. Sijambo, pole na safari eh? Umefika wapi na unaonaje safari? Nilimuuliza. Hapa tumefika Rombo hoteli kwa ajili ya kupata chakula, watu wameshuka wanakula, ila mimi nipo tu kwenye gari, nimenunua tu maji hapa, sijisikii kula kabisa. Alinijibu. Kwa nini usile unajua kabisa safari ni ndefu sana? Sipendi kula nikiwa safarini. Alinijibu. Oh, pole sana na safari. Utakuwa umechoka eh? Asante sana Anje. Vipi dadako atakapo mpaka jioni? Sio jioni, mpaka kesho. Asante, nimefurahi kusikia hivyo, najua nitawakuta kwa sababu yenu, nikifanikiwa nitarudi kesho jioni kwa ndege ya saa 12. Sawa, Allah akujalie, tutatukuta hapa. Nashukuru. Sasa usiku nikifika nitaongea na wewe. Nimefurahi dada kuwepo mpaka huo muda wa jioni. Unajua sina mtu wa kuweza kuongea naye nikifika hotelini, hivyo nikiingia kulala nitapata muda wa lisali moja kuongea na nyie, au nitawachosha? Swala la mtego hilo. Hapana, usijali Gebresus. Nilimjibu. Napenda ukiniita jina langu. Nimefurahi sana. Sawa Gebresus. Haya, asante, mkae salama. Salimia Joyce. Alimaliza na kunituma salamu kwa sahibu yangu Joy. Ah, zimefika. Nilikata simu na Joy naye alikuwa akisogeza sikio lake makini kabisa kusikiliza Mzambia anataka kuniambia nini. Mimi nahisi Mzambia anakupenda wewe. Joy aliniambia kwa akiwa na huzuni. Kwa nini umesema hivyo shogangu? Nikamuuliza. Hata sijaongea naye sana akataka kuongea na wewe. Wala mawazo yako tusema mimi kanizoea kuliko wewe. Na hata akinipenda unadhani kwamba nitamkubalia? Mimi najielewa. Pia alivyojua kwamba na mahusiano aliheshimu na kunishauri jinsi mtu akimwacha mwenza wake anavyokuwa anapata maumivu. Ninavyokuambia ni mtu mstaarabu, naona hata uelewe. Nisikilize mimi, acha kupanic. Utaharibu kila kitu, shauri yako. Nikamfariji alionekana kukata tamaa kabisa na kuwa mnyonge sana. Halafu we mtu kapiga unajibu kwa mkato huku ukiwa umelegeza kisauti chako hicho cha pili, umuulize hata kama umekula, umefika wapi, vipi safari unaionaje? Pole kwa safari. Mimi nimesikia tu ndio, mara yes. Sasa yeye asiboreke. Anje alitoka kwa macho ya kusuta kile nilichokuwa nimemwambia. Usijali rafiki yangu, jioni si amesema kwamba atapiga simu. Utapata tu muda mzuri wa kuweza kukubalizi naye kwa maneno matamu yasiyoisha hamu, hata kuyameza kwa maji tu yani.
Basi msikilizaji, muda ulikuwa umeenda kwa vile tulikula chakula kizito, hakukuwa na haja ya kula mchana. Kifuatacho nikaingia bafuni nikajimwagia maji kuondoa jasho ili nikilala nilale usingizi murua. Sasa tulale, nilimwambia Joy baada tu ya kutoka bafuni. Ngoja na mimi nikajimwagie ndo nilale maana joto, alinijibu kisha kama ameingia bafuni akaliachia bomba la maji limpe raha mwili wake. Sasa hapa mambo ni bam bam. Ila kabla sijaweka ubavu wangu kitandani, ngoja nimpigie Diana kwanza kuhakikisha kama anakuja. Joy alichukua simu na kuisaka namba ya Diana kisha akampigia. Hello D. Joy. Mambo vipi tena D wangu? Poa tu. Changamka basi kipenzi. Unajua sipendi kuona ukiwa umenuna eh. Nipo mbali, ningekuletea ice cream hapo ya maziwa. Na hivi unapenda? Si unakumbuka enzi zetu zile tulikuwa tunaenda pale Mlimani City tulivyokuwa tukitoka tumbeba ice cream kwa raha zetu wenyewe. Hebu njoo basi tukakumbushie, eh? Si unakuja kipenzi changu eh? Joy, wewe hata usahau. Utasahau vipi? Vipo vya kusahau lakini sio furaha yako ambayo ulioifurahisha nafsi yako. Niambie tuje kukupokea tu saa ngapi? D. Mbona hujibu? D. D. Diana. Hewe D, umeanza kulia tena? Mamake Diana alimnyang'anya simu binti kisha akaongea na Joy. Hello Joy. Nimeshamkatia tiketi, atakuja na Air Tanzania Z2207. Itafika hapo mida ya saa 2. Yaani hata kwa machale atakuja tu, maana humu ndani ya seni kulia tu muda wote, yani mpaka aibu. Kwanza babake kafurahi kweli aliposikia kwamba mmemuita kuja huko na pesa ya nauli nyinyi ndio ambao mmetoa, yani amewabariki basi tu kiukweli, yani kashukuru sana. Mama aliongea kwa hisia kali sana iliyotusisimua. Sawa mama, tutamsubiri, mwambie tu kwamba asilia tupo naye katika kila hali. Kwani tumetoka mbali. Joy alimjibu mama na kisha alikata simu. Tulala usingizi wa pono ulikuwa ni mzuri ukizingatia kwamba tulikuwa tumepulizwa na kiyoyozi wacha we. Na hivi asubuhi tulikuwa tumewahi kuamka kumsindikiza Mzambia. Hivyo tulijiegesha tu, hakukuwa na cha ziada tu zaidi ya kuisalimu tu amri ya nusu kifo. Nikimaanisha kwamba usingizi mzito. Ni saa 12 kasoro ndipo tulipokuja kushtuka, na isingelikuwa simu ya Mzambia kuita wala tusingeshtuka. Alipiga kutupa taarifa kwamba amefika salama na alikuwa anaelekea Ngurundoto hoteli kwa ajili ya kupumzika. Anje, tuamke tujiandae kwenda uwanja wa ndege. Joy alinikurupusha nami nikawa nimejichomoa kitandani huyo mpaka bafuni kama kambale. Nilijikosha mwili vizuri kabisa ili kuweza kuondokana na joto na uchovu wa usingizi. Joy, nawe kaoge. Nikamwambia huku nikiwa na chomoa taulo ambalo lipo limeegeshwa na kumrushia jifunge. Poa, mi dakika 2 tu, mwendo wa kijeshi yani. Joy alifanya kama alivyokuwa amedai, dakika 2 tu zikawa zimemtosha kurudi chumbani. Alitoka bafuni kwa haraka sana, tukajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda uwanja wa ndege kwa mapokezi ya saiba wetu D kama Ima alivyokuwa anapenda kumuita. Tuliondoka na dereva yule ambaye alikuwa ametupeleka Ubungo asubuhi, ndiye alikuwa tuliomtumia kwenda airport kumpokea D. Wapi sister? Aliuliza. Airport, nilimjibu. Ngoja basi tupitie hii njia ya huku nyuma ya uwanja wa mpira huku. Hii sitakuwa tunazunguka sana. Joy alidakia na kumwambia dereva. Bora hii hapa hata kama tunazunguka kuliko ile nyingine ile. Maana midai raia nyomi kweli kweli wametoka makazini, hivyo kutakuwa na foleni ya kufa mtu yani. Dereva alimjibu Joy. Tulimsikia dereva kwa kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa ni mwenyeji wetu na mwongozaji njia, hivyo hatukuwa na kipingamizi. Taratibu alinyonga usukani. Tulipokaribia uwanja wa mpira tulianza kusikia propopo, he, kumbe kuna mpira. Nilihamaki na kuuliza, sister, bana unataka kunisema kwamba hujui kama leo kuna mpira na mnyama kasharudikiwa huko? Nijulie wapi mie? Leo kuna mpira dadangu, yaani mnyama anakaushwa humo ndani. Mnyama tena? Niliuliza. Ndio hivyo, leo anachinjwa live yani. Dereva alijibu, mimi na Joy tukabaki tukiwa tunatazamana tu. Du, haya bana. Nilimjibu. Unashangaa ndio hivyo leo live live yani. Nimesema ndege inatoa muda gani? Aliuliza. Saa 2, ndio akamjibu. Ha, hii tunawahi vipi bro, kawacheki? Aliuliza. Bro yupi tena? Nikamrudishia swali. Mzambia? Hapana, nilimdanganya. Sister wewe, hebu acha kuniongopea bana. Mimi najua kabisa wale hawezi kabisa acha kuwacheke. Niwaibie tu siri pale ambapo alipokuwa amenivuta pembeni na kuniachia changu pale. Aliniambia kwamba niwalinde. Yaani yule bro kusema ukweli ni kwamba namkubali, ni mstaarabu sana. Sema tu sister zangu micharuko, ningepata sister makini kama nyie hapa ise, ningemuuzia bure kabisa yani. Kuna vitu kwetu tungemuuzia alafu bure. Ndio maana yake, yani yule bro bwana ni mtu mmoja hivi poa sana.
Sio kwamba eti na msiliba kwenu, hapana. Je, dada zangu, nitakuwa sina akili kama nikimsiliba mtu wa kuja tu. Huyo bro nimemfahamu kitambo sana. Ametulia, nisikilizeni mimi yani. Dereva alizidi kumwagia Mzambia sifa na kumchanganya Joy wa watu jamani. Hasa unahisi kwamba atampenda nani kati yetu? Nikamrushia swali la kichokozi kabisa. Ah, siwezi kuusemea moyo wake, yeye mwenyewe anajua. Mimi niwaambie tu live dada zangu. Kwa bro akirusha nanga idake inase mdomoni, akivuta usikurupuke, usije rudi majini. Yule bro kitambo sana alishaniambia kwamba nimtafutie mke. Sasa mimi naogopa hawa mabinti zetu hawa wamezoea vigoma cheza hawa, wasije kabisa mlize bure bro wa watu alafu na tayari alishatendwa. Yani ni wanawake wabaya kweli yani. Mimi ndo maana bado nipo kwanza. Dereva aliongea kama chiriku, maneno yake yalikuwa yanatuchekesha sana yani. Ni lazima kumuuliza ni mwenyeji wa wapi yeye. Mimi sister mwenyeji wa hili jiji la Makamba hili. Yaani kifupi nimezaliwa pale Magomeni kwa Mzee Sele. Nimekulia pale pale kwake. Nimesoma Bunge shule ya msingi na sekondari. Nikajiunga hii hapa inaitwa Jiteute, yani Jitegemee. Ile shule ya makamanda ma MP wa nguvu, ukicheza wanakuweka nyavu. Kwa hiyo wewe ni Mzaramo? Nilimuuliza baada ya kuelezea historia yake fupi. Swadakta, yani hujakosea hata herufi. Ila ongeza Mzaramo Mswahili, yani hapa utakuwa umepatia yani. Joy alizidi kufa mbavu kwa maneno ya dereva. Naona sister unacheka sana yani. Ndio hivyo, mimi natamani ule wa shemeji yangu aisee kwenu, na mimi najua kabisa kwamba atanitegemea mimi kwa kila kitu. Maana ananiamini kuna siku ambayo alidondosha milioni nyingi sana za pesa, yani wallet yake ilikuwa imechomoka alipokuwa anashuka kwenye gari yangu mimi. Hii huwezi amini, nilimtafuta mpaka nikampatia, hata mia sikuchukua toka hiyo siku bro. Alinihusisha mambo yake mengi sana. Kuna mwaka fulani alikuja na ujumbe wa rais kutoka nchini kwao, walifikia hoteli ya nyota 5. Alinitafuta mpaka nikaenda kuwasalimia. Na ndio chanzo cha kuweza kunialika kwao na mimi pia kuweza kumwalika kwetu. Aisee, kumbe mmeshakuwa ndugu eh? Joy akachombeza. Ndio hivyo sister yangu, ndugu kufanana na sio kufanana. Maongezi yalinoga kushtuka tumeshafika uwanja wa ndege, tukaanza kumsaka Diana, maana kama dakika 2 hivi ndege ilikuwa imekwisha tua. Joy, Dia atakuwa kwenye eneo la mizigo kule. Huko hatuwezi kabisa kumpata. Yeye hahusiki kabisa na kukaguliwa kwa hati ya kusafiria. Nikamwambia Joy, na kisha tukawa tumeelekea eneo la ukaguzi wa mizigo. Nilijaribu kumuangaza Diana kwa vile nilikuwa nimevaa ushungi ili kuweza kujificha sura, sikuweza kumuona kirahisi. Nilisogeza ushungi wangu na kuiachia macho ambayo alitoa kwa Dia ambaye alikuwa amevalia suruali ya kitambaa rangi ya udongo ambayo ilikuwa imempurepweta. Joy, umemwona Di? Nikamuuliza Joy ambaye pia alikuwa akiangaza na yeye. Yuko wapi? Angalia vizuri huu mstari hapa, mtu wa 5 ni yeye. Nilimsogelea nikamshika bega na kumsontea kidole. Wakati nilikuwa namuonyesha mstari nao ulikuwa unasogea na kufikiwa kwa D ambapo alichukua begi lake baada ya ukaguzi kisha alianza kulivuta. Wow, Di, pole na safari. Tulikumbatiana kwa salamu. Nimekwisha poa, alijibu kinyonge sana. Jamani, toa basi miwani nikuone vizuri bwana, nilimwambia. Alitoa miwani, macho yake yalikuwa yamevimba sana, nadhani kwa kulia. Hapa tukienda hoteli huyu hapa atakula. Niliwaza kisha nikamwamuru dereva atupeleke sehemu ambayo aliyokuwa anaiamini ili tuweze kula. Alitupeleka sehemu tulivu kabisa maeneo ya Ukonga huko Banana. Kila mmoja wetu alipofurahia sana. Tuliketi kisha tukawa tumeagiza supu ya samaki na chapati bila kusahau maziwa. Dereva naye alikuwa yuko pale akituchekesha tu kwa maneno yake na kumfanya Dia achangamke. Di, jitahidi tu ule kule tunaenda tu kulala sana. Nilimsisitiza. Ah, Anje, nimekula chapati mbili jamani zinatosha. Alinijibu huku akiwa anapiga miayo. Basi kunywa na maziwa. Joy alimsii naye Diana akanywa taratibu lakini aliyamaliza. Tulipohakikisha kweli Di ameshiba, tulianza safari ya kwenda hotelini kupumzika. Mbona mjanitambulisha kwa mgeni? Ngoja basi nijitambulishe mwenyewe. Dereva alianzisha habari zake pale bwana. Sister, mimi naitwa dereva. Hawa si dada zangu. Kwetu ni Dar es Salaam, jiji la raha. Nimezaliwa pale kwa mzee Sele pale. Ila kwa sasa hivi ni marehemu. Nimebaki tu na bi mkubwa. Ndio yupo pale kachua mjumba pale, anakusanya vikodi tu na kuchoma chapati na vitumbua. Ah, sister wangu wewe uitwa nani vile? Tulicheka na Joy mpaka Diana alishindwa kuvumilia kabaki anacheka tu. Nilianza kumtambulisha dereva akanikatisha. Sister, muda wote umenyamaza ukidai kwamba umpokea mgeni. Haya, mgeni hana jina. Mgeni tumekusha mfungua kamba pale kwenye supu ya sato pale. Sasa hivi mdomo umeshachachuka. Anaweza kabisa kuongea mwenyewe. Maana dereva akazidi kutuvunja mbavu huku yeye akiwa hacheki kabisa.
Diana alijitambulisha kwa sauti yenye mkwaruzo, japo alichangamka kidogo, ikabidi niingilie kati na kumwambia kwamba anaumwa. Safari ikaendelea na hatimaye tukawa tumefika salama salimini. Hatukupoteza muda, moja kwa moja tukawa tumeingia chumbani, lakini niliamua kubadili chumba na kulipia chumba chenye vitanda viwili. Diana aliingia kuoga na kutuacha mimi na Joy tulikuwa tunajitanua tu kwa chumbani. Anje, Mzambia akapiga mpaka kachoka. Nilisahau. Si ulisema kwamba anataka kuongea na mimi usiku, hebu mpigie. Joy alimpigia kata simu kisha akapiga. Hello Anje, umesharudi? Aliuliza. Kutoka wapi? Nikamrudishia swali. Si mlienda kumpokea mgeni? Alijibu kwa uhakika kabisa. Oh, tumerudi. Nilimjibu kwa wasiwasi. Naona umeshtuka, nimeambiwa na aliyewapeleka huko. Alinijibu. Oh, okay basi tumerudi. Niambie umeshapumzika na sasa hivi unafanya nini? Nilimuuliza. Nipo tu nimejilaza nacheza zangu game kwenye kompyuta hapa. Vipi, uko vizuri? Tunaweza kuongea? Yes, nipo vizuri. Anje, unaweza kuniruhusu niwe shemeji yako? Sijakuelewa unamaanisha nini? Kwani hujui maana ya shemeji? Akaniuliza. Najua ila sijakuelewa. Nilimjibu. Basi uishie hapo hapo, nikija utanielewa vizuri ninachokimaanisha. Ila natamani ruhusa yako, na kama haupo tayari kwangu, njia itakuwa bora zaidi, maana moyo wangu ulitua tawi la kwanza, la pili ni baada ya tawi la kwanza kuonyesha dalili za wazi kabisa kunidondosha huku likiwa linanesa. Mzambia aliongea vitu ambavyo kwa haraka sana sikuvielewa, lakini nilipotafakari na kuelewa alichokimaanisha nijikuta nikiwa nacheka. Unacheka nini? Joel niuliza baada ya kuangua kicheko kisha nikakata simu. Wewe acha tu tuachane na hayo. Tuiweke akili yetu kwa Diana kwanza. Mpaka tuhakikishe kwamba tumemsha jela lake. Yeye ana huzuni akiona sisi tukiwa tuna furaha tutazidi kabisa kumuumiza. Tulikubaliana na Joy tukaachana kabisa na habari za Mzambia. Sawa. Mbona Angelica hataki kumwambia ukweli Joy kwamba Mzambia anataka kuwa shemeji yake? Tuishie hapo msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 6 tutakuwa na mambo mengi ya kuongea na kusimuliana katika sehemu ya 7. Mtunzi akiwa ni Comfort, Director nikiwa na kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Sehemu ya 7 na ya 8 hizo tu zinapatikana pale ndani ya SMX App, na itakuwa mwisho wa simulizi yetu. Itakuwa ndefu sana. Tuseme tutafika sehemu ya 10, lakini hapana, tutaishia sehemu ya 8 tu. Itakuwa ni mwisho wa simulizi kwa sababu mambo yamekuwa machache, muda umekuwa mwingi zaidi. Kwa hiyo ndani ya sehemu ya 8 tutakuwa tumefunga dimba. Simulizi Mix ndo andaaji, YouTube channel ni Simulizi Mix, application ni SMX App, WhatsApp ni 0677062012. Tukutane huko.